Hapa Bukhonje inaenda mpaka sehemu za Kaimosi huko. Tukipata lami, mubola murishina. Mubola murishina. Sitaongea mengi, mengine tutaenda kwa maofisi. Naona gavana wangu hajafika. Amefika, yes. Naona gavana wangu hapa. Tupigie makofi gavana wetu. Mengine nitaenda kwa ofisi ya gavana, gavana wangu mpendwa, nitaongea na yeye. Your Excellency Fernandes Barasa, karibu sana. Najua nitazungumza na yeye na atakufikishia Your Excellency, na mbele ni kuzuri. Nolangwa, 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 Malulu nolangwa, Musalia nolangwa, nolangwa, Papa wa Roma nolangwa, nolangwa. Tusalimie kwa hewa. Watu wa Manda Shivanga, mmefurahi? Muyanzile. Nimeona rafiki yangu SG wa UDA, mpigie makofi Mr. Malala. Malala, mheshimiwa, tuko pamoja. Mengine tutaenda kwa maofisi ambayo sijasema, tutazungumza na gavana wangu, nitamfikia pia Prime CS Musalia Mudavadi, na mbele ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed, watu wa Uasin Gishu, watu wa Malava na viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi, Chamge. Your Excellency, mimi naitwa Kevin Mahelo, MCA jirani hapa kwa wodi naitwa Butali Chegulo kwa chama cha UDA. Nichukue hii nafasi kukaribisha Malava. Your Excellency, umeanza vizuri. Wakati rais alikuwa anatembea hapa kwa makanisa na huyu patron wetu, watu walikuwa wanafikiria ni mzaha, akitembea na huyu Mheshimiwa Malulu tukihubiri Mungu, lakini watu hawakujua kuna Mungu. Kwa saa hii William Ruto si ni rais? Kwa saa hii Rigathi Gachagua si ni deputy president? Na wale watu walikuwa na kejeli Mungu si wanabeba sufuria? So Your Excellency, endelea kutembea kwa makanisa. Your Excellency, na nataka nikueleza kitu moja. Mwenzangu amesema sisi huku watu wa Malava tunalima na tunapanda. Your Excellency, kuna cereal board hapa Butali kwa wodi yangu ambayo tuliletewa mbolea tukashukuru, lakini naomba kama kuna mbolea bado iko Mombasa kwa port tuletee Your Excellency ya watu waweze kupanda mahindi. Manake ile mbolea ilikuja tuligawana kabisa na ikaisha. Your Excellency, na kupitia kwa patron tuliongea na Mheshimiwa Faruku akasema majirani ni kusaidiana. Majirani, jirani akikula chapati na sisi pia jirani tukule chapati. Ndio maana anasema mambo ya barabara kutoka Chepsaita iende Mukhonje. Na patron, ningeomba sababu watu wako pia wanapeleka miwa mingi sana Butali Sugar hapa kwa factory. So hiyo barabara hiyo lami pia Waziri Murkomen ako hapa iende mpaka Butali kwa factory. Kalikare bandu befu. Ili si nyinyi mtuletee miwa na sisi tutawaletea mahindi, ama nyinyi mnatuletea mahindi na sisi tunaleta miwa. Mwisho kabisa, Your Excellency, wamesema mambo ya maandamano, na mimi huambia watu wangu kila siku na nataka kurudia. Kura ilipigwa Malava, tulipiga kura 27,000 za rais wetu na tuliridhika, the highest in the county. Kama mtu anataka uende maandamano, na mnisikie vizuri, akufanyie vitu tatu. Ya kwanza, akulipia kadi NHIF ili ukipata majeraha kwa maandamano utibiwe. Kule mananga. Jambo la pili, akupatie school fees ya watoto wako. Wakati utakuwa hospitali kwa maandamano, watoto wako wasifukuzwe na principals. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu sana, akupatie 20,000, 30,000 ili wakati utakufa kwa maandamano tukunulie jeneza, sababu Raila hatakunulia jeneza. Tunakubaliana? So Your Excellency, tachukua nafasi pia, nilikuwa nimeongea na patron wetu vile umekuja Butali Chegulo pia na Amanda Shivanga na kukaribisha pia ukuje Butali Chegulo usalimie. Bandu be fulasingira nende President William Ruto, nende Rigathi Gachagua, nende Musalia Mudavadi, nende bandu bosi, Nyasaye amlinde. Nende Malulu ijendi. Malulu tosha. Asante.
Asante sana, nitamuita mheshimiwa mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Injendi Malulu.
Basi watu wa Malava, niliwaambia tukue kwa serikali, mkasikia na mnaona vile mambo yalivyo. Rigathi, huko nyumbani, hii ni Malava, na hii Malava tukisema tumesema. Ningependa kushukuru patron, yeye amenishika mkono sana hii Malava, huyu Faruku kutoka 2013, na tulipoanza kuongea mambo ya makanisa, kwa maana yeye ndiye alianzisha mambo ya miungano ya kanisa. Tukafanya moja huko Malava Friends Church, na tena tukaongea hii mradi tulikuwa nayo iko namna gani, na nikamwambia tulikuwa tunasema kura ikienda hapa itakuwa imekuwa kwa jirani, tuanze muungano. Kwa hiyo barabara tukitoka huko mlima tukiteremka huko chini. Nasema ni asante Rigathi. Unajua kuna watu wengine huku wauni wanatembea wakiongea mambo yasiyokuweko, na ukiangalia watu vizuri, hata sio watu wa Kenya Kwanza, ni watu wako kwa nyumba ingine, lakini wanaeneza maneno ati oh, Rigathi amekosana na Musalia, oh, Rigathi na Wetangula. Sio maneno nyinyi huwa mnasikia. Rigathi ndio huyo, Musalia ndio huyu, Wetangula ndio huyu. Hao watu wameshikana. Hao watu wamefanya nini? Sisi wote tumeshikana, tumesema Kenya Kwanza iende mbele. Kama hapa Malava. Unajua Malava hawa saa ingine hii maneno ya chama hii saa ingine haiwavutii sana, wanaangalianga mtu. Hii Malava ukiangalia mambo ya chama, hii Malava iko na UDA, hii Malava iko na ANC, hii Malava iko na Ford Kenya, hii Malava iko na PA. Huyu wa mandevu, huyu wa mandevu huyu. Si ni PA? Simama huyu. Hawa watu wote ni Kenya Kwanza. Na tumeshikana. President, sisi tumeshikana huko Malava kufanyia kazi pamoja. Ndio sababu umeona kura yetu ya watu wa Malava ilikuwa kura mingi, lakini shetani akaipa tu watu wawili wakaenda kando. Na tunakuambia ukitembea vile umeanza kutembea hivi, mambo itakuwa mazuri ya ajabu. Gavana wetu wa Kakamega. Asante. Nilikuwa unajua wewe tulikutana mahali hapo State House. Unajua hapo State House nyingine mimi nakaa kwa corridor. Uliingia hapo na nilikuwa ninaangalia utatengeneza maandamano ama hapana. Nasema ni asante gavana wetu, mambo ya maandamano amesema riswa. Na Musalia, hata saa nyingine mimi nikikuangalia wewe kumbe unaona mbele. Huyu Musalia na Wetangula kumbe wanaona mbele. Kwa maana sasa Musalia, unajua kuna hii kura mlikuwa mnapeleka huko kwa maji. Mmepeleka kura kwa miaka mingi. Watu wa Malava, hii kura walikuwa wanapeleka huko, mlikuwa mnaona chochote kweli? Sasa Musalia na Wetangula mngekuwa mmeenda huko hii maandamano ya kurushiwa maji, sasa mngekuwa mnaweza namna gani? Mnaona vile maji inarushwa huko? Mlifanya vizuri, mmeleta watu wetu mahali pazuri na wacha tukae hapo. Mlambulira kweli. Na mimi ningependa kuambia watu wa Malava, watu wasidanganye nyinyi mambo ya maandamano. Huyu Raila alikuwa kwa hiyo serikali. Hata hii barabara mnalia. Hii kopi, hii barabara unalia hapa, hii barabara kutoka huko Kwenda huko, hii stima mnalia. Yule mtu alikuja akalonji stima hapa Manda Shivanga, alikuwa naibu wa rais wakati akiwa William Ruto. Lakini wakati huyu Raila aliingia kwa serikali na hiyo handshake, hiyo program ikafanya nini? Ikaanguka. Barabara ndio hizo ni mbaya. Stima ndio hiyo haitembei. Na sisi vile tumeamua tumeingia kwa serikali. Na huyo naibu wa rais wakati huo Ruto alianzisha stima. Mambo ya barabara hata ingine huko ilisimama, vile alifurushwa kwa serikali. Na vile umeingia hapa, vile Ruto aliingia, mimi najua hii barabara si umeiona? Si umeongelea? Wewe ukitoka tu hapa, hiyo barabara tunataka tuone Murkomen akileta matrakta yake kwanza kufanya nini? Kulima. Kwa maana tumepoteza vitu mingi sana. Hao watu wa Malava walikuwa ndani ya serikali. Lakini vile huyu jamaa wa maji huko vile aliingia, sisi tukapoteza kila kitu. Kwa hivyo sisi tunaomba maendeleo ile anasema double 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 double. Musalia na Wetangula, sisi tumeanza kuona matunda yenu na tuendelee kushikana hivyo. Ningependa tu kusema asante kwa kitu moja kwa saa hii. Kupitia kwa huyu Musalia akaenda kuona huyu Riggy G, kama tuko na kijana wetu mmoja anaitwa Simon Muyumba Indimuli. Simon simama. Simon Muyumba simama, kuja tu hapa mbele. Wewe kijana, nyinyi hii serikali, huyu kijana amekuwa kwa state corporations kwa miaka yote, tulisoma naye university na akaenda kwa state corporations kwa miaka yote. Huyu kijana Mkabarasi hakuwahi kufikia hapo juu, lakini hawa Musalia huyu Riggy G na huyu Wetangula wakaangalia hapa tunaweza fanya namna gani mtu kuwa mkubwa wa state corporations equivalent to a permanent secretary. Bashere mama nye state corporations. Kwa ile lugha nyinyi mtaelewa haraka haraka, ni mtu anafanana na mtu anaitwa permanent secretary. Huyu. Hawa sasa wamefanya ni mkubwa mtoto yetu kutoka Kabarasi. Asante na wewe ufanya kazi. Wakati mwingine tena wakaangalia wakaangalia wakasemezana, nani anaweza kusimamia mambo ya elimu hapa Kenya? Hawa wakaangalia Malava, wakaangalia Malava vile ilileta kura, vile Malava ilileta nini? Kura. Wakaangalia msichana yetu anaitwa Beatrice Inyangala. Inyangala sinjira kawena. Dr. Inyangala wayile shindu shilei, shindu shilei sana. Asante kwa hiyo kazi mmetufanyia. Na sisi watu wa Malava tumesema mambo ya maandamano hapa hapana. Lakini vile watu tunasema mara nyingi, kwa vile sisi tuko kwa serikali na mimi napatikana hapo kwa Rigathi, mimi napatikana hapo State House, na huyu Faruku amenishika mkono hapo kwa kona nyingine, mimi sitawawacha. Hata kuna wakati mwingine shetani alikuwa anataka kuniiba kidogo, lakini sasa saa hii naambia shetani tembelea mbali. Mimi ningependa kama sijaita wenzangu. Unajua kuna wimbo ya Friends, mimi ni Catholic. Convert kutoka Friends. Kuna wimbo inasema baraka nyingi twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kuna mambo mengi mnatufanyia. Kuna Beatrice, kuna huyo Simon, lakini hao watu wa Malava, mimi nataka ufocus sana kwa hii Malava. Hao watu wa Malava, ukiongea mambo ya commissioner, wanajua tu county commissioner na regional commissioner. Na kuna kitu ingine mimi nawaambianga high commissioner hawaelewi hiyo nini, wanauliza anafanyia wapi? Mwamanya high commissioner. Wewe Rigathi, mkirudi huko uangalia Malava, ulete mtu Hapa Malava kuna watu, mtu mmoja hata wawili, ila anaweza kuwa high commissioner. Ndio watu, au watu wasiseme tu, oh, hii Malava iko tuna Malava county commissioner, wanajua tu county commissioner. Tena kuna nafasi nyingine mimi naomba. Unajua wimbo ya Friends imesema baraka ni nyingi. Tumepokea nyingi, lakini tungali tunahitaji nini? Nyingi. Alafu hao watu wanasikia mara mingi, oh, ambassador, ambassador, hata hawajui ambassador anakaa namna gani. Nataka mkirudi huko tena mnaangalia hapo, mniulize mimi na watu wengine, viongozi wengine pia. Watu siku moja wapata mtu anaitwa ambassador. Kwa maana kwa hii miaka yote Malava haijawahi toa mtu anaitwa ambassador. Alafu umesikia Kopia akisema kutoka hapa kuenda headquarters 25 kilometers na kuenda hapa ni karibu. Hii Malava ni kubwa kubwa ya ajabu. We have 7 wards. Hata ward nyingine kama hii ukitaka kuingia unaingia kwanza Lugari ndio uingie hapa. Ningependa ukirudi kwa ofisi yako tungependa hii Malava ikuwe na 2 sub counties. Malamba kwili. Mmesikia mambo ya masomo. Masomo hiyo tunajaribu, ngaja tuko na matatizo, lakini mbeleni hii Malava ilikuwa inashika namba mkia. For very many years ilikuwa inashika number last, number last. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeitoa number last 12 out of 12, nimeileta sasa inalilia hapa number 4. Ningependa hii ofisi ya elimu hii ofisi ya elimu hii tukue na effective supervision kwa shule. Imagine hii ofisi ya elimu hapa Kakamega County peke yake ndio haina gari ya kutembeza wakubwa wa walimu. Esabero vunyishi no shina. Esabe. Kuna kakitu hapo naibu wa rais alianzisha KMTC Malava Campus. Vile alifurushwa kwa serikali na hiyo kitu ikasimama. Mimi najua kuna mpango fulani kwa mambo ya KMTC, lakini Malava isikuwa affected na hiyo maneno. Hiyo KMTC naibu wa rais alianzisha, mimi naomba sasa wewe shikilia hapo. Ukiniona kwa ofisi yako, ukinisalamia unajua tu huyu mtu ni KMTC ya Malava. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, ni kuwashukuru tu watu wa Malava. Mambo ya maandamano muachana nayo kabisa. Kila baraka yawe nao sana sinakalushira tawe. Kuna wabunge ambao wametoka sehemu mbalimbali wasimame, lakini ningependa wawili wasimame kwanza. Yule wa Masop Kirwa, huyo atakaa kwanza, na yule jirani wangu hapa Janet. Wale wengine mpita hapa kusema tu jina lako. Tukianza na Kalemba. Kuna sharumu au shitano mkorino.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wote, watu wa Malava, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo, Mlembe. Asante. Mimi naitwa Muchangi Karemba. Mimi ni mbunge wa Runyenjes ambayo iko kaunti ya Embu, na nimefurahia sana kuwa hapa siku ya leo. Sawa sawa. Huyu mbunge wenu ni rafiki yangu sana. Tulikuwa na yeye kwa bunge iliyopita katika komiti ya education na ni mchapa kazi. Na mimi nataka niseme kwa sababu nimeona nyinyi mmekataa maandamano kabisa. Nyinyi sasa ni marafiki zangu. Kwa sababu kule Mlima Kenya na pande ya Embu tumekataa maandamano katakata. Watu wa Mlima Kenya wako busy wakifanya kazi ya kupanda na kupalilia mashamba yao. Na ninataka niambie huyo mzee Raila Odinga kama kijana wa Kenya kwamba hatutawahi sahau kwamba yeye katika miaka yake ya uzeeni alitaka kutuharibia Kenya yetu kwa kupanga maandamano ambayo inaleta post-election violence. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote. Basi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi wote wa kitaifa ambao tumeandamana nao na viongozi wa kidini. Mimi naitwa Lydia Haika Mizighi na ni mama county ama women rep wa kutoka kule Pwani. Pwani Taita Taveta. Asante sana. Na nimekuja hapa ili kushukuru Mungu na nyinyi, na tuwashukuru watu wa Malava na wote ambao mmefika hapa kwa sababu ya zile kura na kusimama na sisi kama Kenya Kwanza. Tulitembea huku kwa juhudi sana tukitafuta hizi kura na kwa kweli hamkutuangusha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia nawashukuru kwa sababu nyinyi hamjaungana na hayo mambo ya maandamano. Mimi nataka kuambia hata kule Pwani tumeshamjua yule mzee wa kusinzia na kusumbua. Na sisi sasa tunaachana na yeye kwa sababu alipewa sababu zote za kushinda kura. Alikuwa na deep state, alikuwa na system, alikuwa na kila kitu. Akasinzia, akakataa kushinda. Akasinzia tena baada ya miezi 6, anaamuka tena kwa usingizi, anaanza kusema fungua sava. Riswa. Riswa. Basi sisi tunakataa mambo hayo na tunataka kumkemea sana kama kina mama wa Kenya hii, kwa sababu sisi tunataka kuona watoto wetu wakienda kusoma kwa amani, na wale wako mashule tunataka wawe shuleni bila wasiwasi. Tunataka kurudi mashambani tulime. Sasa hivi mvua zimenyesha, aache kutuambia twende barabarani. Kwenda barabarani haitatuwekea mkate kwa meza. Kwenda barabarani haitapunguza bei ya bidhaa. Na kwa sababu yeye anasinzia, tunataka kumwambia rudi kwa maduka ukaangalie. Tangu William Ruto amechukua serikali akiwa na Rigathi Gachagua, bei ya unga imeenda chini na tutaendelea kupeleka bei ya unga chini. Kwa hivyo awapatie viongozi wetu nafasi. Mtoto akizaliwa siku moja haendi kutembea siku moja, lazima anatembea kwa hatua. Tumechukua serikali juzi mpaka atupatie nafasi ya kutambaa, kutembea na tuweze kusimama. Kwa hivyo tunamkemea sana kama kina mama wa Kenya. Asanteni sana. Tutarudi tena huku kwa sababu nyinyi ni watu wa upendo mkubwa. Tumefurahi kuwa na nyinyi hapa.
Asante sana. Asante sana, His Excellency the Deputy President. Kwa majina mimi naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ndio mbunge wa Kabuchai, mbunge wa Baba wa Roma. Niko na jambo moja tu, His Excellency. His Excellency, vile maona umekaa hapa as our beloved Deputy President. Unaangalia on your left iko Mheshimiwa Musalia Mudavadi. And on your right, I mean, on your right iko Mheshimiwa Moses Wetangula. Sisi tunakuona wewe kwa 18. Wakati miaka 10 ya His Excellency Dr. William Ruto ikiisha, wewe nataka uingie kwa hiyo kiti na Deputy President wako aidha ako kulia ama kushoto ya saa hivi umekaa. Jambo la pili, Mheshimiwa Governor, huku kuwa hapa nimesikia jambo. Tuko na hospitali hapa. Kindly shughulikia hiyo hospitali ambaye haina dawa. Wananchi wamesema, we know you, wewe mtu kwa kuchapa kazi. Nasikia hata katika hiyo hospitali hakuna madaktari wa usiku, na wakina mama hawa huwa wanajifungua usiku peke yake. Hatujui ni kwa nini wanajifunguanga usiku, kwa sababu sisi tunatafutanga hii biashara usiku. Please weka night shift madaktari. Kwa hiyo ya mwisho, His Excellency the Deputy President, tuko na ufisadi umeanza kuendelea Kenya in one department, na mimi nataka ninukuliwe very clearly. Kuna KWS ili recruit watoto juzi kuingia katika hiyo department. Kila mwanafunzi mwenye amechukuliwa Wameanza kupikiwa masimu kwamba warudishe hizo mabarua eti hawakukuwa na certificate of good conduct mzuri. I want Forest Service, Kenya Forest Services. Mimi katika constituency yangu nimepata wanafunzi 6 ambao wamepikiwa simu, return the letters. Mtoto alienda kwa line akakimbia mbio, akafanikiwa akapata kazi. His Excellency, hiyo ni ufisadi, hatuwezi kubali. Na kama iko mtu mmoja, chucha yeye nje, kwa sababu yeye atakuwa anaharibu sifa ya serikali yetu mzuri. Nilikuwa hiyo nimalize. Mheshimiwa Murkomen, huyu Papa wa Roma huyu ambaye unapenda, serikali iliyopita ya hii mtu anasumbua sisi sasa. Walikula lamu kutoka Mabanga kwenda Msesi, waliweka lamu 1 kilometer wakakula pesa yote. Sasa hii wanatusumbua. Sunguka Papa Roma, Mheshimiwa Murkomen, hiyo barabara ni mbaya. Nilikuwa niseme hiyo. Na wewe Raila Odinga, uniangalie sawa sawa. Wewe ulifanya siasa na Wamalwa kijana anapumzika. Wewe umefanya kazi na ulipigana sana na Mheshimiwa Kibaki, alipumzika. Wewe umefanya kazi na Anyang' Nyong'o, ndio hao wanaelekea sunset hours. Wacha kusumbua kijana mdogo Dr. William Samoei Ruto aongoze hii nchi. We cannot give us a demand that you want pay ya unga ikuje 70 shillings. In last year ulikuwa na rafiki yako Uhuru Kenyatta, mkatuuzia mbolea shilingi 7,500. Where do we get that price of 70 shillings? If you sold that fertilizer ya 7,500. Wakati ilikuwa last year, bei ya mahindi ilikuwa 250. You are keeping quiet. Sasa hii mheshimiwa amesukisha iko 170, nataka tukuje 150, tukuje 100, unapiga kelele. Raila Odinga kuweka sufuria kwa kichwa, na wewe Eugene Wamalwa, sufuria inabebwanga na wakina mama kwa heshima zao. Wacha kuweka sufuria kwa kichwa, wacha kubeba mwiko. Wewe enda Trans Nzoia Eugene, fungua store ya mahindi yako. Uko na mahindi magunia 200,000. Gawa watu wa Kenya ndio utende Nairobi kusunga Kenya kusumbua sisi. Na huyu Mungu wa amani akabariki.
Ningependa kuomba wabunge wenzangu msimame tu hivyo. Kuna hali ya dharura imetokea inahusu gavana wetu na gavana wa Nyeri. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha Governor Fernandes. Kwa protocol, Savula, Deputy Governor, karibu.
Sana Mheshimiwa Malulu, Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, viongozi wa kitaifa walioko hapa, magavana na wale wote wamekuja kwa hii sherehe imepangwa na ndugu yangu jirani Farouk Kibet. Bwana asifiwe nyote. Tungependa kukaa hapa kwa muda, lakini tumepata shida kidogo. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia, mimi ndio Deputy Governor. Mheshimiwa Farouk Kibet tulisoma na yeye, shule iko hapa, tulikuwa deskmate hapa hapa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumekuwa naye bunge. So hawa viongozi nawaelewa, mtatunuia radhi. Kumekuwa na vita kule Khwisero constituency baina ya camp mbili ya mjumbe na MCA. MCA amedungwa kisu, ameaga saa hii. Mtatuia radhi, nikaribishe gavana anene machache, alafu akaribishe gavana wa Nyeri, alafu tuelekee tusuluhishe hiyo. Mimi nitasema tu moja, rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja, na huyo rais ni William Samoei Ruto. Mimi sioni barabara ingine yenye Raila atakuwa president. Hakuna barabara ingine. Angojee 2027. Na mimi ile nitaomba tu, nitaomba. We have a history as Kenya, tumekuwa Hague. Tuchunge ulimi, hiyo barabara ya Hague, naongea kama mtoto wa pastor, tusirudi hiyo barabara. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, you are a national leader. After winning an election, don't panic. Kalia hiyo kiti sawasawa na matako mbili na weka Kenya pamoja. Tumeelewana hapo? Karibu Your Excellency the Governor Kakamega Fernandes Barasa. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000 napatia Farouk Kibet.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye ni naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rafiki yangu sana, viongozi wote ambao wako hapa, kabla sijanena lolote, ningependa kumkaribisha ndugu yangu kutoka Nyeri. Leo tuko na shughuli namsindikisha kwa matanga ya mudhoniwa mwake kule Lurambi. Karibu Gavana Kahiga, ongee na watu wa Malava.
Asante sana Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, mawaziri walio mahali hapa, magavana wenzangu walio hapa, wabunge na maseneta na wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye afume. Mliavalamu. Very good. Mimi nimekuja kama mlivyoambiwa na ndugu yangu, kwa sababu mimi kwetu tunasema ni mudhoniwa. Msichana wangu ameolewa pale Kakamega na tumepata msiba, nikaja ndio nimpitie, akaniambia pia tufike hapa. Kwa hivyo kwanza niwaletee salamu za watu wa Nyeri, mumezipokea? Jambo la pili niwaambie serikali iko imara. Mahali ambapo sisi tuko na tumetoka na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema kwamba mafuta yakizeeka haichezi dansi. Mnanielewa? Mafuta ikizeeka haipelekwi kwa dance. Tumekuwa na yule ambaye anatuongoza kwa haya mambo ambayo ni maandamano ambayo hayafai, na mimi nataka niwashukuru nyinyi watu wa sehemu hii. Tunapoongea na kiongozi wetu ambaye anatupambania kule mambo ya fedha, ametueleza kwamba nyinyi mnataka kulinda uchumi. Ni kweli? Kama mnataka kulinda uchumi, njia ni kupitia kwa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Mungu wetu awabariki na watende mema. Mtanipa salamu za watu wa Nyeri? Niwaambie namna gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kahiga apigiwe makofi. Ningependa pia kukaribisha gavana mwenzangu jirani, gavana wa Uasin Gishu koti moja, karibu ongea na watu wa Malava.
Orio muno papa. Hey, watu ni wengi kweli. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Mudavadi, Earthquake, Baba wa Roma, viongozi wote, my colleague governors, wajumbe, Mrembe bosi, Omwami afume, Omwami tsominywe, Lisinalianga Jonathan B. Chalele. Namna hiyo yangu ni machache. Kwanza ni kusema tumekuja hapa kwa huyu rafiki yangu colleague governor, mwaliko ya ndugu yetu Faruk, na nikasema kwa sababu mimi ni jirani na ni jirani ya ukweli, nitaleta mkono wangu na kuambia yule mzee Raila kwamba uliona president wetu akiomba kura hakulala akitembea, unafikiri atakupatia kura namna hiyo atakuja ukalie kwa kiti? Hakuna. Hii kesi tukate saa hizi, haiwezekani. Pili, tumesema sisi kama majirani Uasin Gishu na Kakamega tutatembea pamoja, na tunakubali kwamba hapa mbele, vile nimeona vile wazee wamekaa hapa, ukiona governor wa president wako hapa, kuna message inatumwa, nyinyi hamuoni, kuna message tunatuma, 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 kaeni tu hivyo hivyo, si namna hiyo. Na ukiona nimekaa karibu na colleague governor yangu ya Barasa hapa, ujue ako karibu na mimi kuliko karibu na ukule. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndatoa yangu shilingi 100,000 kwa ndugu yangu Faruk.
Mheshimiwa Jonathan pia apigiwe makofi. Pia nimeombwa na seneta wangu kwa sababu tunaelekea naye kwa matanga, seneta mtetezi wa wanyonge Boni Khalwale, karibu ongee na watu wa Malava.
Bana beru, bana beru, mushiri mwoyo, mirembe bosi, mirembe ja Nyasaye. I'm sorry kwamba Mheshimiwa Maloba MCA Kisa East wamemdunga kisu. Huyu ni mtoto mwenye alikuwa asimame UDA, lakini siasa wenye vyama mambo huwa ngumu saa zingine. Mwishowe akasunguka akasimama KANU na akashinda kura. Wamemuua, naenda huko sipeleki vita, lakini nabali naenda vita na bahirira basatsa bakana khona basatsa benabo. Number one, Mheshimiwa Deputy President, I was in a very good mood. The boy that I have killed was in my home for breakfast the other day. So my mood is spoiled. Karibu, karibu sana. Mheshimiwa Mudavadi, take charge. Mheshimiwa Wetangula, take charge, kwa sababu mimi na baraza tunaenda. Ndugu yangu Kibet, this is a good idea. And allow me niambie wageni kwamba Sirungai is a very symbolic place in the politics of William Ruto. Ili William Ruto aingie Luhyaland, mimi na Farouk Kibet tulikuja hapa tukatengeneza harambee ya kufana ya kujenga shule ya Sirungai Girls. Ndio tukatoka hapa na message ya Deputy President then went to my home in Ikolomani, did what we did, the rest is history. Ruto, we are stakeholders in your government. Wakati unagawa, we are satisfied ukipatia watu wa nje, but we are more satisfied ukipatia sisi kwa sababu we are with you. Mr. Deputy President, I'm your leader of the majority team as your whip. Na siwezi zungumza against the government. I work for this government, I'm paid for this government, we worked for this government and we will support all your agenda. Ninaomba ukirudi Nairobi ujue kwamba sisi hapa kitu yenye ilifanya Ruto akubalike haraka ni kwa sababu alitupatia machine ya factory Manyonje Butali Sugar Company. Wakati ninazungumza mambo ya Ruto kuhusu miwa, watu wanaamini. Mmesema last week kwamba kampuni za serikali zitakuwa privatized, na ndani ya hizo kampuni tuko na kampuni zetu za miwa, Nzoia Sugar Company and Mumias Sugar Company. I beg you, mimi kama kiongozi kutoka jamii yetu ya Waluhya, babu zetu walipeana 12,500 acres Mumias Sugar Company, wakapeana 24,500 acres Nzoia Sugar Company. If you privatize, somebody will go away with ancestral land. Sisi hatuwezi unga mkono maneno ya kuprivatize Nzoia Sugar Company and Mumias Sugar Company. No, we cannot. And this is not out of disrespect for the president or the government. That is the little we have in the economy of the sugar industry. If the problem is to fix the sugar industry, Your Excellency, yes, do what you're doing, but the real problem is importation of cheap sugar. Funga mfereji wa kuleta cheap sugar, importers are the ones who cause problems for us. Right now, because of opening Mumias Sugar Company inafanya kazi, saa hii Mumias inasema itanunua 5,200, Butali inasema itanunua 5,250, na West Kenya inasema watanunua 5,300. That competition ndio tunataka. Why are you helping criminals? Let them work hard the way our farmers work hard. That's the message I had for our people today. Bana beru Baluhya, Maloba kabaluya mundu shanyala khukulitsa khalwale nashiri mwoyo ta. Your Excellency, my final point is I thank the governor of Kakamega. He is moving under a lot of pressure from Azimio kwa sababu ya maandamano. Amesimama kitete. Governor, you're on the right track. I am not cheap. We are not fighting for positions. I have a big office of Senator of Kakamega. You have a big office of Governor of Kakamega. Let us serve our people. Mambo ya maandamano hapana. If Raila and Uhuru wanataka maandamano, simple, simple. Wawache na sisi tupeane our opinion. And our opinion as people of Kakamega, the Abaluhya people, we are saying as follows. Hii mazungumzo yenye Christians and some members of the international community mnataka iwe kati ya Raila na Ruto, it must be conditional. Number one, Raila akitaka kuzungumza, there's nothing wrong. Number one, akubali kwamba matokeo ya kura ya 2022 imeisha. Number two, akubali kwamba baada ya hiyo matokeo kuisha, aliyetangazwa rais aliidhinishwa na mahakama ya juu, the Supreme Court. Alafu wakuje tuzungumze mambo ya cost of living, why not? Na wakati wanakuja, Deputy President, mimi sitakuwa huko, waambie Raila kitu ya kwanza akitaka kuzungumza cost of living, wakati ashikane na Raila na Ruto na Uhuru ya salamu, sisi tulikuwa tunanunua gesi shilingi 500 kale katangi. Aliposalimiana gasi hiyo ikapanda 1500, ashukishe irudi chini. Biashara ya gas ni ya Raila. Mwambie Uhuru akitaka mazungumzo, bei ya maziwa arudishe chini. Once they do that, then the rest of us, we shall make our contribution. Yaba n'abasaza zama banga khutse bana abakhali bayibula bana shibanyala khutisha ta. Wera mlindi. Mimi napatia ndugu yangu Faruk, lakini wewe Faruk mambo yako mzuri. Shilingi 100,000 kama mchango yangu. Let me go for the funeral.
Mheshimiwa Senator, pigiwe makofi. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumkaribisha naibu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua Kakamega. Kakamega sisi ni watu wa amani na tumesema kwa kauli moja ya kwamba mambo ya siasa ya vita hatutaki. Na nachukua fursa hii kwanza kulaani kile kitendo ambacho kimetendeka kule Khwisero ambapo mheshimiwa anaitwa Maloba amedungwa kisu. We condemn any acts of violence in Kakamega County. Jambo la pili, mimi kama gavana nilisema wazi ya kwamba mambo ya siasa tumemaliza, sasa ni maendeleo. Under Article 189, governors wote they are supposed to collaborate with national government. Hiyo ni katiba, sio mambo ya baraza. Na mimi nimesema wazi ya kwamba tutashirikiana na serikali kuu ili tulete maendeleo hapa Kakamega County. Na hii ni mara yangu ya 7 ama ya 8 kuja hapa Malava. Nashukuru sana my brother Malulu Injendi. Tumeamua kama viongozi wa Kakamega, barabara ni moja ya maendeleo. Jambo la mwisho, najua mambo ya maandamano, kila mtu alikuwa anaangalia katiba. Ukiangalia kipenge cha 37 kinaruhusu peaceful demonstration, lakini tukiangalia vile vitendo ambazo zimetendeka for the last 3 weeks, it is not peaceful demonstration, ndugu zangu. Goons have taken over and now the idea of peaceful demonstration cannot be overemphasized kwa sababu Watu wengi ukiangalia leo magazeti, people are in pain. People have been injured. Mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to appeal to my party leader, Raila Amolo Odinga. It is now the highest time to have a very peaceful discussion with William Samoei Ruto. Kwa sababu there is no way we can achieve economic transformation kama watu wako vitani. Juzi tumeona watalii walikuwa wanakuja Kenya, almost 800 of them coming from Seychelles to dock in Mombasa. Lakini meli imeenda Zanzibar, imeenda kule Dar es Salaam kwa sababu tuko na vita hapa. So I want to appeal to my party leader ya kwamba it is time to put the interest of Kenyans at heart ili muongee so that as leaders we have a peaceful coexistence. That is the only way we are going to have development. That is the only way the cost of living itarudi chini. Kwa sababu leo ni siku ya maendeleo, na mimi kama gavana nimesema I will always participate in any development agenda. Nashukuru sana rafiki yangu Faruk. Nimekuja leo hapa na mchango wangu maalum wa shilingi 300,000 ili kusaidia makanisa yetu, kwa sababu tuko na shughuli na ndugu yangu Kahiga ya Matanga. Ningependa kuomba naibu wa rais turuhusu so that we can go and attend to that funeral. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana na tuko pamoja. Mrio mno.
Sasa basi watu wa Malava, Kakamega County kwa ujumla, sisi tumeamua ni Ruto huko juu na Riggy G, na hapa chini tumeamua ni Fernandes Barasa. Wabunge wenzangu, nawaomba, ilikuwa msema tu majina, karibu.
Asante sana Mheshimiwa, to Your Excellency the Deputy President, wananchi wa Malava, Kakamega, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalimiane. Mungu yu mwema na kila wakati. Asante. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai, mimi ni mbunge kutoka mahali inaitwa Kitui East. Nimechaguliwa na chama cha UDA, tukiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Hatuna maneno mengi, jambo lenye naweza sema ni jambo moja. Your Excellency the Deputy President, wacha gavana. Your Excellency the Deputy President, wewe ni shahidi wetu. Mahasla wa nchi ya Kenya walijitoa wakafunga laini nyuma yako na nyuma ya William Ruto, wakawapigia kura mkuwe Deputy President na mkuwe rais. Mambo ya mtu mwingine kupewa nafasi katika uongozi wa kiti cha urais, sisi mahasla wa Kenya hatutaki. Tuelewane hapo ama namna gani? Mahasla wa Malava mlifunga laini, mahasla wa Kakamega mlifunga laini, mkasema Hustler Ruto na Hustler Gachagua ndio wataongoza nchi. Hao dynasty hawawezi kukubali kukaa nje ya serikali, lakini kwa sababu sisi mahasla ndio tulisema wakae nje, Your Excellency, tunaomba na wewe ukuwe prefect wa hiyo kazi, hawa madynasty wasikuje karibu na serikali yetu, na waambie ukweli ukirudia, na usione kama kuna mahali unaharibu ile mambo unasema ndio mahasla tunataka kusikia. Iko na shares na shares iko, wakae wakijua namna hiyo. Jambo langu la mwisho, sisi huko Ukambani ni kama sisi hapa Western. Yule mtu wetu wako kwa maandamano ni moja na wenu nimeona ni mmoja tu. Nyinyi naona mko na Eugene Wamalwa peke yake sufuria kwa kichwa, na sisi tuko na Kalonzo Musyoka sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo tukae namna hiyo, tuombee yule wetu, nyinyi mkiombea wenu, na Mungu atatubariki. Thank you so much my friend Malulu. Tuko hapa kwako, unajua uliniokoa mahali na hii rosary yako. Tukitafuta kitu kingine ilikuwa na shida, lakini wakati ulifanya fanya hivi ofisi ikafunguka. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all the leaders present, and people of this great county and this region. I'm here today very excited because of the great numbers that we have. We have come here to join you in thanking God For the victory that he gave to the Kenya government Kwanza. And I say today, we want to thank God for His Excellency, the Deputy President and the President, for what they have done and the plan they have for this country. I want to assure these people that us from Kericho County and all the people from the Rift, we are united and we look up to you. And I want to tell you people, we have a listening government, the government that listen and are ready to work for the people. Let's follow this government. When we have these demonstrations, I want to tell you, women suffer, children suffer, people living with disability cannot move anywhere. And that has been the routine. And I want to tell the Right Honorable, you have been in government for 5 years. The cost of living was high because of your making. If you had stayed in opposition, you would have checked the government. But now, this is the time to plant. I want to tell our people to say no to demonstration. We go to the farms and then we plant. Come next year, we will have enough to have for ourselves and even surplus to sell. And that is how we can build our economy. Women, are we saying no to demonstration? Tunasema no to maandamano. Tunasema no. Tunasimama pamoja. Asante sana Bwana Farouk. At least I can say, if there are people who will go to heaven, just chunga imani, you are in the right track. Kumbe hii maneno yako sio mbaya sana. Mungu akubariki, tusimame pamoja. Jina langu ni Beatrice Kemei, County MP Kericho. Your Excellency, next time tukue na maneno ya wamama, mchango ya wamama, vijana na people living with disability. At least we empower these women, and the others now will know what to say. Thank you very much and God bless you.
God is good and all the time. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rick G, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia, Your Excellency, our very able Baba wa Roma, and all leaders present, all protocols observed. Hamjambo. Mimi naitwa Emase Mary, mbunge wa Teso Kusini katika serikali ya Kenya Kwanza. Tumepewa dakika 2, nataka kusema haya. Ya kwanza kabisa ningependa kupongeza rafiki yangu Farouk kwa kupanga hili kongamano la maombi. Na mimi ningependa kuomba Farouk, ile ambao inafata, naomba uniruhusu nipange kule Busia. Tupeleke hii maombi Busia jamani. Unajua kuwa na watoto na kuna mmoja mpotevu kidogo, huyo ndio utaleta karibu zaidi. Kuna mabadiliko, tunawahitaji, mkaribie Busia. Your Excellency, Busia inakungojea kule. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema maombi ni nzuri. Hii maombi yetu tumeomba Mungu tupate mvua, sasa tuko na mvua. Kwa hivyo ni wakati ya watu kuenda kule wapi? Mashambani tulime. Na mimi nataka kumwambia His Excellency, ingawa naona ametoka kidogo, kule Busia bado hatujapata mbolea ya subsidy, haijafika hata kidogo. Wakulima bado wananunua mbolea karibu shilingi 7,000. Kwa hivyo hapo tuangalie, na mengi tutaongea tukiwa pale. Kwa hivyo mimi napongeza wananchi ya huku kwa kukataa mambo ya kongamano. Na mara nyingi huwa nawaza, najiuliza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huwa anajigamba sana, anasema vile amepigania demokrasia, anasema vile amepigania ugatuzi, maendeleo Kenya hii. Na mimi nataka kuuliza, ni mtu gani atajenga nyumba lake alafu anaanza kulibomoa? I want to tell Raila, you are destroying families. You are radicalizing the youths of Kenya. You are destroying businesses. It is time to stop and reflect and ask yourself, what legacy do you want to leave? Unataka kuacha legacy ya gani katika Kenya hii? Kwa hivyo watu wa Malava, sisi Teso tulikataa mambo ya maandamano. Iko kitu kidogo mfano ya maandamano kule town, lakini tulisema hakuna maandamano Teso. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naomba wabunge wafuatao: Kirwa, kuja simama hapo hivyo. Shinyalu kama jirani, alafu mwisho Janet. Shinyalu, kuja upange laini hapo. Tukiendelea tunajua ni wangapi wamebaki.
I hear Waluke is here, the chairman of the
Oh, and then Waluke will come last as chair.
Your Excellency, the Deputy President, Right Honorable Speaker Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, my brother Musalia Mudavadi, Governor Lusaka na waheshimiwa wote, my colleague MPs. Kwa majina ni John Chikati, mbunge wa Tongaren. Nataka kumwambia I'm in the budget committee in Parliament and I want to tell you the truth as it stands. Kati ya tarehe 1 na tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2022, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga withdrew 5 days before the elections more than 335 billion from the treasury. When Ruto took over the government, there was nothing in the treasury. The same Raila who is accusing the government of not performing, with his friend Uhuru, removed everything from the treasury, wakawacha hakuna kitu. Na ndio hii shida yote inatokana hapo. Why were they withdrawing so much money from the treasury 5 days to elections? And that is the question we must ask. Na sisi kama Ford Kenya, tunaenda kukaa next week. We are going to write to the International Criminal Court to commence investigation on post-election violence and destruction of property and killings by Raila Odinga. Huyu mtu lazima aende Hague. Mungu awabariki.
Basi. Naomba wabunge wanipatie nafasi tu 1 minute. Huyu CS Murkomen kuna mahali anakimbia. Na wewe Murkomen kuja. So unajua tulikuwa na wewe Catholic University kama walimu. So unakumbuka? Na si tuko bunge na wewe uko CS wa barabara. Unikumbuka kabisa.
Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Right Honorable Speaker, Moses Masika Wetangula, all the leaders present here, na wananchi wote wa Osurungai, amjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ninataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi tukuje hapa, tukuje tuweze tukaomba pamoja na kushikana pamoja mikono na nyinyi kuhakikisha kwamba tumejenga kanisa. Your Excellency Deputy President, hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Ndugu yangu Faruk huyu amenileta mara mbili. Ameleta kanisa kwa upande ule mwingine wa Tarbo, na sasa ametuleta tena kwa kanisa hapa, na alituleta siku nyingine hapo Mosop. Kama kuna mtu kabisa anaweka bidii yake na roho yake yote kwa mambo ya Mungu, ni huyo ofisa wenu, Bwana Faruk Kibet. Ni rafiki ya kanisa zote, na kama kuna kitu Faruk alijua mapema, alisoma ile kifungu cha Biblia inasema, "Seek ye first the kingdom of God and all other things mtaongezewa." Ukiona Faruk, sitaki kusema sana ofisi yake iko wapi, anakaanga na nani, anafanya nini, lakini ukiona kama vile nilisema tulikuja mazishi ya baba yake hapa nyumbani siku nyingine, nikasema nataka kurudia. Ukiona ofisa mwenye ni mtu ya mkono ya rais, lakini wadosi wakubwa wakubwa, mawaziri, wabunge wanatamani kazi yake, yaani wanataka kuacha ile ile iko na ukubwa, wanataka kama hii ya Faruk. Ujue amefanya kazi yake vizuri na amekuwa kielelezo kwa watu wengi kwa ile kazi anafanya. So I want to say here without fear of contradiction, when Faruk called me for this meeting, I did not think twice. Hata sitaki kusema aliniambia saa ngapi, lakini nilijua ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na I want to tell you pongezi, ndugu yangu Faruk. Ya pili, huyu mheshimiwa Malulu Injendi, tulikuwa na yeye tukiwa walimu huko Catholic University, tukafunza. Tulipomaliza, kumbe yeye alikuja huku akaomba kura. Nikaenda Elgeyo Marakwet kuomba kura, sikujua yeye alikuja kuomba kura. So 2013 mwezi wa 5 hapo tumeingia bunge, nikakutana na yeye ako kwa bunge, nikamwambia, "Umekuja huku kutembea?" Akaniambia, "Bana, hata mimi ni mheshimiwa." Alikuwa anajulikana sana huyu bwana na hii rosari yake. Na nikamwambia, "Sasa na hii rosari utawezana na hii siasa?"
Akaniambia hii ndio inanisaidia, ni mwanga yangu ndio inifungulie njia. Na kweli tumekaa pamoja, amechaguliwa for 3 terms and is a very good leader and we are working together na tutashikana pamoja kwenda mbele. Mimi ningependa kusema tu mambo mawili matatu kulingana na ile kazi nimepewa na rais na naibu wa rais hapa ya kuongoza mambo ya barabara na uchukuzi. Kwanza nataka kusema ya kwamba kwa mambo yale ya mabarabara, unajua Your Excellency, tumeinherit a huge debt of about 900 billion kwa mambo ya barabara. Itagharamia ujuzi na kiongozi ambaye hawezi lala kama wewe na rais kwa kusuluhisha. If huyu watu wengine wangeshinda, sitaki kusema siasa sana, lakini wengine wangeshinda, wale wanalala, hatungeweza kusuluhisha hii shida. Na najua tumeketi chini na wewe na rais, tumezunguka, nimetoka hata Europe na rais juzi, tunatafuta pesa ya kusaidia watu wetu kujenga mabarabara. Watu wajue ya kwamba this is not an easy thing to do. Lakini tumeng'ang'ana, tumehakikisha ya kwamba ile barabara yenye inaendelea hapa ya Ikoli Malava lazima iendelee, na tumesema pia ya kwamba barabara zenye wananchi wameomba hapa, najua barabara ni nyingi, wameomba ile barabara ya Malava, Samitsi na Vokolo, ile barabara pia ya kutoka Ikoli mpaka ingie huko Nandi upande wa Kaiboi, barabara yenye wamesema kutoka hapo wanataka kutembelea rais, wakienda waende haraka. We have commenced, tulikuwa tumeongea na waheshimiwa hapa, tumeanza process ya design ya yale barabara hatukuwa na design. Alafu pia tuende sasa nje huko tutafute resources kutoka sisi wenyewe na katika nchi zingine kuhakikisha tumejenga hizo barabara. Na wewe na rais, kama vile mliamrisha, sisi kama mawaziri, mimi nitajikaza kuhakikisha ile vision mko nayo kwa taifa letu imesonga mbele. Ya pili, tumekuwa na shida kubwa sana ya maajali ya barabara, na ajali nyingi za barabara zinatokea kwa sababu ya ile tunasema recklessness ya madereva. Uliona jana tulipoteza wanafunzi wa Pwani University pamoja na wananchi wenye walikuwa barabara, kwa sababu ile investigation ya mapema inaonyesha kwamba hiyo gari haikuwa na brakes ya kutosha, kumaanisha haikufanyiwa service vile inahitajika. Tunajua kwamba watu wengi sana wanagongwa barabarani na motorbikes kwa sababu wale wenye wanaendesha wako reckless. Kwa sababu tunaenda msimu wa Easter, ningependa kutangazia Wakenya wote kwamba tukue waangalifu, haswa sisi ambao tuko madereva, tukue concerned about people's lives. We cannot just be reckless. And as I said last year, accidents killed 4,500 people in 1 year. Yet, in 3 years of COVID, 5,000 people died. If you combine the 3 years of accidents, it's over 10,000 people who have died kwa road accident. So that road accidents is a national calamity. We want to ask our drivers to be careful. Number two, from the ministry perspective, sisi tumefanya namna hii. Ya kwanza, tumesema kwamba car inspection haitaendelea vile ilikuwa. Tuko na inspection centers tu karibu 5 kwa nchi mzima. We are going to privatize car inspection to get private investors to work car inspections across the country so that we make it mandatory for every car to be inspected across the nation. Tumemaliza regulations na watu wa bunge, tutafanya advertisements hivi makaribu na tutaona kwamba wale watakuja kufanya car inspection tutafanya. Ya pili, tumesema tunataka kuanza progressively tuweke cameras kwa barabara zetu, na tutaanza na highway yetu kutoka Mombasa mpaka pale border, Busia border, na kutoka Nakuru pale ipitie mpaka Kisumu, na ile ya Isibanga ikuje Kisii. Tunataka kuhakikisha barabara zetu zinawekwa makamera ya kuangalia wale wanafanya makosa barabarani, overlapping, overspeeding, ndio tuweze tukafanya instant enforcement. Hiyo kazi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutahakikisha tumefanya kwa mwaka huu. Ikifikapo mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, tutakuwa tumeweka makameras kwa barabara zetu na tutashika wale ambao wanafanya makosa kwa barabara. Ya mwisho, ninawaomba abiria wote, wewe ni abiria, umeshaingia gari, umeona dereva ni mlevi ama anaendesha gari kwa mwendo wa kasi, kwa nini uvumilie?
Why don't you stop the driver and tell him we cannot continue with this driver, tunataka kushuka tuchukue gari nyingine. Wewe uko ndani ya gari ya motorbike, unabebwa, hujapewa helmet, unabebwa kwa mwendo wa kasi kwa highway, kwa motorbike. You have a responsibility also as a passenger to be carried in a safe manner. Because most of these things that are happening is because we are also abandoning our responsibility as passengers kuhakikisha ya kwamba gari yenye tunaingia haijajaa. Wewe unaingia gari unaona it's already beyond 14 people na ni gari ya 14. Na wewe bado unasema songa songa, wacha nikae hapo. We have a responsibility sisi kama maabiria tuhakikishe tumechukua hiyo hatua ili tulinde maisha, tusipoteze maisha ya watu ovyo ovyo. Ya mwisho, nataka niwaombe wale wako maandamano. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe unajua tulikuwa opposition for 5 years. For 5 years wakati Mheshimiwa Raila na Uhuru walikuwa kwa serikali ya handshake, tulikuwa opposition. Tulikuwa na choice ya kuandamana na kuchoma na tires na kufanya hiyo yote. Lakini we chose not to do it. We became responsible citizens of Kenya even when we are out of government. I want to tell Mheshimiwa Raila, you can still be in opposition and become a responsible citizen of Kenya to carry out responsibly your responsibilities as an opposition leader. Sasa ukienda kuchoma barabara, unang'oa ile rails yenye inashikilia barabara, mnachoma taya tarmac kwa barabara. Where are we going to get money to rebuild those roads? Kisumu has become now a place of violence. How are we going to get to protect our infrastructure? Kuna investor tulikuwa tunatafuta wanataka kuenda kuinvest kwa Kisumu Lake Victoria kwa sababu wako kwa mambo ya port, wanataka kuleta more investments there. We have stopping investments. In fact, some of them were going to fly to come to the country. Wametuambia ngoja kwanza mpaka Kisumu itulie ndio tuongee vile tutajenga hiyo area. We cannot be irresponsible leaders no matter whether we are in opposition or we are in government. And we are going to ask this way, Your Excellency. Going forward, anybody who leads maandamano na wachome tarmac, wang'oe rails, waharibu barabara, we are going to reach a stage where we will say they will have vicarious liability and their political party, ile pesa wangepata from political parties fund itolewe kwa Ministry of Roads to repair mabarabara yenye imeng'olewa na wale ambao wanang'oa barabara. That is the only way we are going to make sure these political parties and political actors are going to carry out their opposition responsibilities with a lot of humility and with the right way, the way to go. Your Excellency, kama vile nilikuambia, tunaenda pamoja na Secretary General wa UDA, Mheshimiwa Cleophas Wahungu Malala. Tunahudhuria ile mkutano nyingine tulikuomba. Huyu Malala ni kijana shupavu na kiongozi shupavu, amekuwa rafiki yangu kwa Senate. Tunaenda kazi nyingine, anaenda pale, ameshikilia ile kazi yake ya Secretary General kwa nguvu sana, Your Excellency, na anasukuma hii gurudumu ya chama cha UDA kwa nguvu. Na kwa hivyo ningependa kuwaomba ninyi kwa heshima nimpatie nafasi ya wasalimie kabla hatujatoa mchango yetu ya kanisa, ndio tuweze tukuendea. Your Excellency, we thank you for the leadership you are giving us with the President, and you know I have no doubt in my mind that you will lead us to prosperity. Thank you, Your Excellency, and I want to welcome Honorable Cleophas Malala. Na akikuja, nataka kushukuru Malala kwa sababu aliposhindwa na Barasa hakupanga maandamano. Yeah? Na hakusema tufungue maserver, alikubali kwa heshima, nyinyi mkampanga, ndio amefika hapa. Karibu.
Asante sana waziri. Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na viongozi wote ambao wako hapa. Ningependa kuwasalamia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mimi kwanza ni kushukuru sana makanisa ambazo zilikaa chini na patron wao kupanga hafla hii, na mimi nilikuwa nimetumwa na rais na naibu wa rais kule Rwanda niende niwakilishe katika ile mkutano wa ile ruling party kule Rwanda, lakini nilienda kwa naibu wa rais nikamuomba, nikamwambia naibu wa rais, hauwezi nituma Rwanda Na unaenda nyumbani kwetu. Uniruhusu Rwanda mtu mwingine aende, mimi nikuje hapa Malava, kwa sababu you are special people to me. Nyinyi ni watu wazuri kwa sababu wakati nilisimama kura naibu wa rais, mimi hapa Malava, hawa watu wa Malava walinipatia 74% of their votes. Na mimi nasema asante, nitazidi kuwatumikia. Na nyinyi mnajua vizuri sana uchaguzi uliisha. Tulikuwa katika kinyang'anyiro, mkanipigia kura kidemokrasia, kura yangu haikujaa. Mimi kesho yake asubuhi, naibu wa rais, nilisimama na nikasema nimekubali matokeo ya uchaguzi, kwamba yule gavana ambaye mmechagua yeye atawale miaka 5. Na mimi haujaniona nikienda kwa baraza kuomba handshake, ati pia mimi nataka serikali hiyo. Akuje kwa shule ambayo mimi nafundisha mambo ya siasa. Ukishindwa kubali umeshindwa. Mimi ningependa kuomba tafadhali, naibu wa rais, Kenya tunahitaji amani, na jinsi vile tunaweza pata amani ni kusikia kila kiongozi. Sisi kama serikali tunasema kwamba tutawasikia wale hata ambao wako na mawazo tofauti na sisi, lakini ile kitu hatutakubali. Tumesema Jumatatu wakienda maandamano, mimi na naibu wa rais na Kimani Ichung'wah tunaenda kusimama pale KICC, tuambie Raila akuje alete ile petition yake, tuone nini iko kwa hiyo petition, tumsikie aongee na sisi. Lakini mambo ya handshake ya kuingia kwa serikali, hiyo ndio tumesema Raila Odinga hakuna handshake anaenda kupata kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Tunataka Raila, wewe kwa sababu ulishindwa kura, wewe enda nyumbani. Na unajua shida ambayo Raila ako nayo sasa hivi, yeye anatembea na shida yake. Shida ya Raila kubwa sasa hivi, Raila angekuwa rais hata amemaliza wakati wake miaka 10. Lakini mtu ambaye alinyima Raila urais anaitwa Martha Karua. Nakumbuka in 2007 Martha Karua alikaa ngumu kabisa, akasema ni lazima Raila aende nyumbani. Sasa Raila, shida yako ni huyo mama Martha Karua huko na yeye. Wewe tafuta room moja, mjifungie ndani ya room, mtatue shida zenyu ndani ya hiyo room. Lakini hata hao ukiwafungia kwa room wawili, hakuna kitu itatoka huko, si mnajua? Hao mambo yao imekwisha kabisa. Mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunaamini uongozi wa rais wetu William Ruto. Na mimi nashukuru wewe na rais mlikaa chini mkasema masuala ya siasa ya serikali, mkanipatia hiyo ofisi kwamba mimi niendeshe masuala ya siasa. Na vile rais mstaafu marehemu Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Mimi ningependa kuwaomba watu wangu wa jamii ya mkoa wa Magharibi, tafadhali, hata kama hatukupiga kura vizuri, we have an opportunity sasa tushikane vizuri 2027 hapa Western Region 80% of the votes mpaka tupigie Rais William Ruto kura ndio tupate shares zetu kwa serikali hiyo vizuri. Naibu wa Rais, ulisema kwamba hii serikali watu wako na shares, na ukasema Mlima Kenya nyinyi mko na share mingi. Ni ukweli, lakini sisi tunajipanga hapa Western. Tunakaa chini na kiongozi wetu Musalia, tunakaa chini na viongozi wetu Wetangula. 2027 tutakuwa na shares mingi, na usibadilishe formula, wacha tu hiyo formula ibaki, tuone Waluhya vile watakaa kwa hiyo serikali kuliko hata nyinyi watu wa mlima. Mimi mwisho ningependa kutambua viongozi wa makanisa wa Western Region ambao wanaombea mkoa wetu kisiasa na kimaendeleo, wako hapa, ningependa wasimame wakiongozwa na Bishop Olmasai. Wako viongozi wa kanisa wa Western Region Committee wako hapa. Hawa ni viongozi ambao wanaomba na sisi kila siku. Tungependa tuzidi kukaa pamoja. Na Mheshimiwa Faruk, wewe ni mtu wa nguvu. Vile umeunda hii hafla leo, mimi nimesema nitafanya juu na chini Kwamba kila constituency ya Kakamega ifanyiwe hafla kama hii, tukuje tusaidie makanisa zetu, kwa sababu hiyo ndio msingi ya kanisa zetu. So utaniruhusu tu mimi na Mheshimiwa Murkomen tunatoka tutoe mchango wetu. Ningependa kutoa mchango wangu wa nusu milioni, 500,000 shillings. Waziri pia anaongeza 500,000. Sisi ni watu wa nguvu bana, si ndio? Sisi nashukuru na mzidi kutuombea na tutasimama na nyinyi kabisa. Thank you, may God bless you.
Asante. Sasa wabunge wenzangu, please.
Ni mrefu. Abandu be Malava mulio mlembe. Bwana Yesu na asifiwe. Our Deputy President Manirigiji, PCS, ma DVD, Earthquake mwenyewe, our Speaker Moses Wetangula, Papa wa Roma, and all protocols observed. I want to thank, kushukuru ndugu yangu Kibet Faruk na mbunge wa Malava. Na mbunge wa wapi? Abandu be Malava. Simwayanza bana wenywe bano. Mwayanza ma DVD. Earthquake mwenyewe. Mwayanza Papa wa Roma. Mwayanza kila mtu. Wacha niwaambie hivi, kanisa, we are thankful for this day. Mmefanya vizuri kutuweka pamoja na tumekuja kushukuru Mungu kwa umbali ametuleta. Niko na jambo moja ama mbili nataka niseme ambao wenzangu wamesema. Mimi kama mama wa hii area Adagala Beatrice, mama mbunge wa Vihiga County, chama ikiwa ni ANC. Hivi Raila ameleta aibu sana sana. Wacha niambie vijana wetu wa Western Region, Masinde Muliro akiamuka, Moses Mudamba akiamuka, Martin Shikuku akiamuka, akute Eugene Wamalwa na sufuria kwa kichwa, amebeba na mwiko Waluya, makanisa ambayo imekaa hapa. Hiyo ni ya mambo ya aina gani namna hiyo? Mnakubali hiyo? Hiyo ni aibu ama si aibu? Ona ile aibu Raila anaweka vijana wetu ndani. Jambo la pili, huyu mzee tukikuja kanisa vile tumekuja hivi, anasema wanaenda nini? Anakashifu William Ruto, anakashifu Rigathi, anakashifu Musalia, anakashifu Wetangula, anasema tunaenda makanisa nini? Huyu mzee amebeba watu wake wa Kisumu. Watu wameenda mochari of all the places. Waluya. Mmesikia hiyo? Wameenda kutoa maiti, wanaiba masanduku. Hiyo ni surely Bishops of Masai, all bishops here, is that in order? Kesho kuna maandamano, mzee amesema hapa wa Catholic, Palm Sunday Day. Hiyo ndio maandamano tunafaa tufanye, maandamano ya amani, sio maandamano ya mtu kulete juju ya kutoka Enugu kuja kuroga Kenya, watu wanakufa na yeye anafurahia kuona damu. Watu wa Malava, mnaambiaje Raila? Sawa gani Raila anataka ifunguliwe? Kwa nini hataki sawa ya MCAs wa ODM, wabunge wa ODM, senators wa ODM, women reps wa ODM, governors wa ODM? Kwa nini hataki hiyo sawa ifunguliwe? Hizo zilipigwa vizuri, yake tu peke yake ndio ikupigwa vizuri. Raila ukome. Raila, you are now a grandfather. Raila, you are now a dinosaur. Wachana na serikali ya William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza, watu tufanye kazi yetu. Si namna hivyo? Haya, mimi nitaenda, mimi ni mama wa ANC, mnanijua wengi, mnanijua hapa Malava. Tulikuja kampeni ya hii Mani Malulu na watu wote wa ANC na watu wote wa Kenya Kwanza, na mkatupatia kura. Na ningesi Bwana Faruk, panga hiyo list yako from here, where next Vihiga should follow, And all counties must do the same thing. Thank you very much, Farouk. I'm also leaving na niko na 100,100 zangu pia za kusindikisha. Asante.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Prime Cabinet Secretary, MaDVD, Speaker of the National Assembly, and all protocols observed. Watu wa Malava, Murembe bosi, Murembe, asante sana. Yangu leo, Naibu ya Rais, is very little kwa sababu mimi ni neighbor wa Malava na tumekuja kusimama pamoja ndio tuseme asante. Na tunakushukuru sana. Kwanza ni kushukuru Farouk Kibet, mheshimiwa mwenyewe ambaye amechukua muda kuhakikisha kwamba sisi wote tumekuja pamoja ndio tuseme asante. Mheshimiwa Farouk, what you have done has touched many people in this country. And I want to personally thank you because you've gone around this country. If there is anybody mwenye anaelewa Kenya ni wewe Mheshimiwa Farouk. Tunasema asante. Na tunashukuru His Excellency the Deputy President. First, I want to commend you, Your Excellency, kwa msimamo ambao umesema tangu hii mambo ya maandamano ianze. Umesimama na ulisema hakuna mambo ya handshake. And you have stood, and I'm telling you, Kenyans are behind you, na tunasema hatuwezi kubali mambo ya handshake. Sana hapa Western, huko Rift Valley na many parts of Kenya, we will not stand with it. Your Excellency, we do a great business between Mosop and Malava and Western. Tuko na maziwa nyingi yenye tunaleta hapa Western. Tuko na ng'ombe yenye tunaleta kufanya biashara. Tuko na mboga yenye tunaleta. Shida, Your Excellency, vile umesikia, ni mambo ya barabara. Kuna barabara inatoka Chepterwai, Cheptilil mpaka hapa Malava. Imekuwa shida wakati tunaleta ng'ombe. By the time inafika hapa, ng'ombe zingine zinaanza kufa. Your Excellency, and I know Murkomen has mentioned the CS, we urge you to really expedite the process of making this road. Ndio sasa biashara iendelee. And the last one, Your Excellency, is the security road that starts from Ikoli, inakuja Tabolwa mpaka Kaiboi. Your Excellency, we are requesting that a police station is established at Tabolwa so that we continue to exist between Malava and Mosop in peace. Sahizi hatuna police station. Hapa Chepterwai, Your Excellency, hatuna, kuna polisi lakini hawana ofisi, hawana gari. So I'm asking you, Your Excellency, to consider if we can get a vehicle for the police station and also if we can request a police station to be established at Tabolwa. Mpaka hapo, Your Excellency, wacha niseme asante. We came together with my MCAs from Tabolwa. Wacha wasimame tu mahali wako, waseme asante, to be recognized. Asante sana. Thank you so much, Your Excellency, for your gracing. And also, let me request Kibet, Farouk. Vile sasa Mosop and Malava are conjoined twins. The next Thanksgiving and prayers, Farouk, tutengeneze huku Mosop ndio tusimame pamoja. Mpaka hapo nasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Majina yangu ni Fred Ikana, nikiwa mbunge wa Shinyalu. Hapo tarehe 9 mwezi wa 8 tulizaliwa tukiwa mapacha, mimi na huyu ndugu yangu Malulu Injendi, kwa sababu Shinyalu na Malava ndio ilisimama zaidi na serikali ya Kenya Kwanza. Na pia nichukue nafasi hii kumshukuru naibu wa rais kwa sababu ulisimama na mimi kabisa. Ile rally ulikuja pale Handidi ilibadilisha maneno. Kwa hivyo nashukuru sana. Mimi kama jirani nichukue tu nafasi pia kukuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu na Weta pamoja na mawaziri walio hapa kwamba pale Shinyalu pia niko na changamoto kubwa ya barabara. Ukizingatia barabara hizi ambazo zimetajwa hapa, na kuomba tu kwa heshima uzingatie barabara ya kutoka pale kiwanja ndege kupita soko Shinyalu, Virembe, Rondo mpaka Chepsonoi ili tuunganishe sehemu hii yetu ikuwe na mawasiliano bora. Na pia kuna barabara ya kutoka kambi ya Mwanza inaingia mpaka Kambiri Ipite ifike pale Chirobani, alafu ikutane na hiyo ya Rondo. Ukitutengenezea hayo tutashukuru sana mheshimiwa. Kwa hayo machache, najua tuko na haraka na nyinyi ndio viongozi tunatarajia kuwasikiliza. Tunaomba tu tuwapatie nafasi ili mseme na sisi, na sisi tusimame pamoja na nyinyi. Ikifika mwaka wa 2032 baada ya ile tamu ya rais wetu William Ruto, tuko na imani kwamba kiongozi wa Kenya atatoka kwenu nyinyi watatu kulingana na vile mtatupanga. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Janet Sitienei, mjumbe jirani hapa Turbo, naibu wa rais, ma-DVD wetu, Baba wa Roma pamoja na wageni wengine wote. Naibu wa rais, unakaribishwa hapa. Mimi ni jirani hapa karibu. Ningependa unipe ruhusa niweze kushukuru huyu patron Faruk kwa sababu hii kongamano amefanya ya makanisa ameanzia kule Turbo, na ninaona inaleta amani na uwiano baina ya wenye nchi wa Kenya. Pili, naibu wa rais, nipe ruhusa nikushukuru kwa dhati kwa ajili na rais wetu kwa ajili ya mbolea ambayo mlipunguza bei. Au wote wako hapa ni wakulima wa mahindi, wakulima wa miwa, na imewasaidia pakubwa sana. Hata sasa hivi wanapanga jinsi wataendelea kufanya upanzi. Tunataka kushukuru sana naibu wa rais. Nataka kusema ya kwamba yale mambo yameguzwa kwa barabara, naibu ya rais, itakutanisha constituencies tatu. Kwa hivyo naunga mkono ukaweze kutusaidia kwa upande wa lami, kwa sababu itatuunganisha wote. Naibu wa rais, nikimalizia nataka niseme hivi kwa ajili ya huyu Raila Amolo Odinga. Nataka nishukuru na niseme presidency yetu inaendelea kutekeleza kazi nzuri sana na raia wameona. Huyu Raila Amolo, naibu wa rais, kama kuna sheria afungwe kwa ajili ya maafa ya vijana ambayo imetokea, afungwe kwa ajili ya mali ya watu ambayo imeporwa, naibu wa rais. Na pia naibu ya rais afungwe kwa kuweka aibu wanaume wetu wazee kubeba masufuria kichwani. Ni laana katika kidesturi ya Mwafrika. Na mwisho kabisa, naibu wa rais, nafikiri kwenda mbele tuweze kuketi tuone ya kwamba picketing itengenezewe, itengewe sehemu moja katika hii nchi ambapo mtu yeyote kama Raila Amolo Odinga anataka kwenda kupicket, wakae pale wamezingirwa, wafanye picketing wamalize. Tutenge sehemu ya kufanya picketing katika nchi yetu. Otherwise, naibu wa rais, pale Chepsaita ambao ni mpaka yetu kuna shamba ambayo ni PI, na ningependa kuomba naibu ya rais ili tuweke jina lako utujengee pale TTC ambapo wenye nchi wa Western na wale wa Rift Valley watoto wao watakuwa wanaenda kusoma pale. Asante sana naibu ya rais, na karibu sana Rift Valley na Western. God bless you and God bless Kenya.
Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Dr. Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly, Dr. Musalia Mudavadi. All protocols observed. Nataka kuchukua nafasi hii kwa ufupi, Your Excellency, because si siku ni yako na tumechukua muda mrefu, wananchi pia wanachoka. Sitachukua nafasi mrefu sana kwa kuongea. Leader of Majority wetu Kimani Ichung'wah na Leader of Majority wa Senate. Sisi kama jamii ya mkoa huu, mimi ndio chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, na tumeongea wabunge wote kabla Hii maneno tukasema ya kwamba sisi hatutaingia kwa mambo ya maandamano. Na nataka kushukuru nyinyi jamii yote ya Rift Valley na ya hapa Western Region ya kwamba mumetusikiza kama viongozi wenyu na mukae namna hiyo kangari. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Malulu Injendi. Hii rosari anafaa si ya ukora, si huyu ako, yaani ni mtu wa haki, na mlifanya vizuri kuchagua yeye kama mbunge wetu katika mkoa huu. Na mheshimiwa, endelea kuombea sisi, hata vile mlinichagua mimi mliniona, yani nimesikia maneno ikiongelewa hapa. Mheshimiwa gavana wetu wa jimbo la Bungoma ikiongelewa, na mimi ndio nilikuwa kwa hii serikali, wakaniweka pingo, wakanifunga, hawakutaka nikuwe kwa hii serikali, wakanitisha, wakanitoa. Sasa vitu ikiongelewa hapa, mimi nasikia vibaya, kwa vile mimi ndio ningekuwa napokea hizo vitu. Lakini mheshimiwa, uko kwa njia mzuri, makamu wa rais, umeanza mkuu yako sawa sawa, tembea ukitembea kila mahali. Tuko na viongozi hawa kina speaker na cabinet prime secretary, utembee na wao, tembea na hawa. Sisi pia kama wananchi wa mkoa huu tuko nyuma yenyu. Wewe na president mmefanya mengi katika taifa hili, na hii kura sisi, mimi ni mtu ya opposition na tulishindwa. Lazima tuseme ukweli. Ruto alitangazwa kama mshindi na ni iko hivyo hivyo. Kama ni furuku angeleta wakati ule, na hii serikali iko miezi 6 tu, hamuchaendelea sana, na ile hata budget yenyu hamchaitumia, hamchaanza. Kwa hivyo ile budget iko ni ya Uhuru na Raila wakiwa kwa handshake. Kwa hivyo tupee hii serikali, naomba Raila apee hii serikali nafasi ili pia wajipange, tuone vile wanaendesha nchi hii kwa ustadi namna gani. Na niko sure ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza itaenda kudeliver chini ya hawa viongozi wawili, na sisi kama jamii tuko ndani ya hii serikali. Hata mimi niko ndani ya hii serikali, kwa vile tuko na one arm of government. Serikali hii Wetangula ako ndani kama speaker, serikali hii Musalia, Dr. Musalia Mudavadi ako ndani kama prime secretary, na sisi na mawaziri. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Western Region hatuna wasiwasi yoyote, tu support hii serikali kwa njia zote. Mheshimiwa President Ruto na ametembea naye kwa muda mrefu, na plani za Farouk hakuna mtu Kenya hii anaweza fikia, na ndio unaona president anamkwamia tu kwa mambo ya planning, mambo ya mobilization, mambo ya nini. Mheshimiwa, na hiyo heshima kwa rais wetu. Nafikiri kwa ajili ya masaa sitaongea mambo mengi, lakini nataka na naomba jamii zetu counties 5, Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Busia, Kakamega, sote 2027 tunapiga kura kwa kikapu kimoja, bila kusema ati wewe ni Maragoli, wewe ni Mteso, wewe ni Msabaot, wewe sijui ni Munyala. Sisi hiyo vitu ambaye hatutaki, admini Bukusu, hapana. Tunataka tupige kura kama jamii ya mkoa ya Western Region, na tutaenda mbele na hivyo tutafanya. Asanteni sana, Your Excellency, thank you for coming.
Basi kwa leo kuna wajumbe wafuatao hawakufika, Lakini iko na ujumbe wao. Mheshimiwa Emmanuel Wangwe Navakholo amenipatia 30,000 kwa Farouk. Kuna Mheshimiwa Sloya Sabatia ametuma mwakilishi anayesimama tu aonekane. Sloya ametuma mwakilishi yuko hapo hivyo. Kuna Mheshimiwa Naika amenipatia mambo yake 80,000. Amesema Farouk ni rafiki wa ndani, ulimsaidia ile barabara ya Mumias Msanda, na akasema wewe na naibu wa rais mlikuwa naye kwa kamati moja, yule Mheshimiwa Naika ako na sisi. Kwa hivyo hapa tunao wenzetu akina Profesa Kutima, asante kuwa hapa. 20. Okay. Profesa Kutima, asante kutoka pande hiyo ulikuwa, huyu alikuwa upande wa ODM akatoka huko, ODM ilimfanyia madhara, sasa ako na sisi. Hii Mama Signal alikuwa ODM, ODM imemfanyia madhara sasa ako pande hii, nasema ni asante. Kuna kijana yetu amesafiri kutoka Nairobi, yeye ako kwa Kera, Dan Manyasi. Sijui kama umefika, simama mahali uliko, Dan Manyasi, mtu wa Kera, mtu wa barabara, asante, ni kijana wetu. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha Kimani Ichung'wah, kijana wa nguvu. Huyu jamaa mkabara sabolagara hasa hasati. Kaka na khatuka. Small in body, kile kwa akili kubwa. Karibu. Mheshimiwa Sloya amepeana shilingi 20,000.
Asante Mheshimiwa Malulu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na kiongozi wetu wa Bunge Spika Wetangula na wananchi wa hapa Mulembe Vosi. Mulembe Vosi. Naitwa Kimani Ichung'wah. Kwetu ni huko Kikuyu, Kiambu County, pale Mlima Kenya. Na nimefurahi kuja kuungana na ndugu yetu Farouk na Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wengine kwa hafla hii ya shukrani kupitia kwa makanisa ambayo Farouk ni patron wake. Na Mheshimiwa Farouk, ni vizuri kuwa patron wa makanisa. Najua wakati ulikuwa hapa ulisema kuna mapatron, hata iko patron ya maandamano, na wewe umeamua usiandamane kama sio maandamano ya Palm Sunday ya kanisa la Katoliki, na tunakushukuru na ndio tumekuja kukushikilia na watu wa eneo hili. Mengi yamesemwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa hivyo sitakuwa mwingi wa maneno, lakini najua jana na nimesikia Mheshimiwa Beatrice akisema ya kuwa watu wamepora mali kwa maduka mpaka wamemaliza huko Kisumu, sasa wameanza kupora maiti kwa mochari. Na umesikia Mheshimiwa Waziri wetu wa barabara akituambia yale yanatendeka, mpaka wawekezaji wanahama kutoka Kisumu, wanatoa uwekezaji wao Kisumu wapeleke sehemu zingine. Watu wanaharibu mabarabara, na wale wanaofanya hayo, yule anaowaongoza anawaambia anawaongoza waharibu mali ngine, watoto wa mamama na wazee wauawe kwa maandamano kwa kisingizio cha gharama ya maisha na kufunguliwa kwa sava. Na spika wangu ambaye ni wakili shupavu, huyu Papa wa Roma, na ni Mkatoliki mwema, kwa hivyo husema ukweli, kuambia pale Supreme Court tarehe 31 mwezi wa 8, hiyo sava wanauliza ifunguliwe. Supreme Court iliamrisha ifunguliwe, ikafunguliwa, wakakagua na wakatosheka na yale yaliyokuwa ndani ya sava. Sasa wanaambia Rais William Ruto na naibu wa rais ati wafungue sava. Na nimeona wengine wakiandamana Nairobi, wengine wako uchi, wengine amevaa tu suruali, ameandika huko nyuma fungua sava. Sasa nikajiuliza, hii Mheshimiwa Naibu Rais, Hii server unaambiwa ufungue ni hiyo, watu wako na suruali wanakuambia ufungue server. Na rais, na wewe ni mtu wa kanisa, huyu naibu wa rais ni mtu wa PCEA. Rais wetu ni mtu wa kanisa. Hizo server hawa hawawezi kujua kufungua. Hawa wametuambia funguo walio nayo ni server ya uchumi wa Kenya. Venye tutafungua uchumi, watu warudishe pesa mfukoni venye tuliwaahidi tukifanya campaign hata hapa. Therefore, Your Excellency, I just want to call out the hypocrisy of our friends that you can't be demanding that President William Ruto opens servers that were opened by the Supreme Court and you verified the results of that electoral process. That is the height of hypocrisy. You cannot be telling us, like the former Prime Minister was telling us yesterday. I saw him lecturing us on how democracy should precede development. And I agree with him. Democracy precedes development. But it is also true that for us to bring down the cost of living that you are asking us to do, there must be development. And development cannot be there if you become disruptive to our economy and destroy the economy that will be creating a means of earning livelihoods for the people of Kenya to be able to bear the cost of living. And I heard him yesterday lecture our international partners saying that they are quiet as their demonstrations are disrupted apparently. But we want to tell Mr. Odinga, the international community is not quiet. They are watching you as you slide our country into anarchy. The International Criminal Court equally is watching you as you slide our nation into anarchy. And since I heard you lecture our international development partners on the tenets of democracy, let me also educate you, sababu labda uzee imekuingia umesahau kidogo, the tenets of democracy. Anarchy is not one of the tenets of democracy. And you cannot be inciting the country into anarchy and lecturing the world about democracy. One of the chief tenets of democracy is the adherence to the rule of law, constitutionalism, and law and order. If you demand respect as a former prime minister, respect those who have been elected by the people of Kenya to govern our country and allow peace to prevail. Anarchy will only take you to ICC. Na nilisikia sababu siku hizi wewe na Uhuru hamtaki kuona nikiongea, na nitaongea ama ninyamaze? Niwaambie nisiwaambie? Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo imebaki, hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee. William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano, watoto wa wenyewe. Na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli? Tumwambie tusimwambie? Wewe Raila, elewa vizuri, maisha ya kondoo ni muhimu, miti ni muhimu, lakini maisha ya watoto ya wenyewe wenye unaelekeza wakafe ndio muhimu zaidi. Mali ya familia ya Kenyatta ni muhimu kama mali ya vijana na wamama ambao umebomolea maduka zao Kisumu, kama mali ya wale watu wa Embakasi Na najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu owned enterprises in the city of Nairobi because we did not vote for you. We want to tell you, as the people of Mount Kenya, we do not owe you anything, Mr. Raila Odinga. If you want to look for anybody who owes you anything, look for Uhuru Kenyatta. He is the one who promised you votes. Sisi tulijaribu kukushauri tukiwa na Rigathi na wale wengine, tukakwambia Mount Kenya huwezi pata kura. Kwa hivyo usitupunish na kubomoa biashara za watu wa Mlima Kenya eti sababu tulikataa kukupea kura. Heshimu mali ya watu wengine vile yako inavyoheshimiwa. Nilisikia Martha Karua akisema ati anapeleka sijui IG kotini sababu gari yake iligongwa kwa maandamano. Sasa nikauliza, wewe ni gari, wale wameuawa, wewe Martha Karua, 3 women who were raped by your goons in Mathare, watapeleka nani kotini kama sio wewe na Raila? And I want to declare today, Raila, Your Excellency, don't treat Raila Odinga with kid gloves. Asipembelezwe. Ako na bahati ni wewe naibu wa rais na rais muko kwa uongozi. Kama ingekuwa mimi, huyo mtu angeona. Huyo mtu ati ubomoe biashara za watu, uende ukapore mpaka maiti, unatoa maiti kwa sanduku, unatupa nje, uibe sanduku la maiti, unabomoa biashara za watu Nairobi. And Raila Odinga, we respected you as a father of democracy in this country, but you have since transitioned from a fighter for democracy to a hired goon. You are now a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta to try and blackmail a legitimately elected government by the people of Kenya. We want to demand that the government must now treat Raila Odinga as a leader of goons, as a leader who is leading hooligans who are maiming, raping, and looting people, not just in Kisumu, but also in parts of Nairobi. And they must be stopped. Wasimamishwe, wasisimamishwe? Wasimamishwe, wasisimamishwe? Na unajua ni venye tu tunapenda amani, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sio ati hatuna uwezo wa kukusanya watu walinde mali yao, but because we value the peace of our country above everything else. That's why we exercise restraint. Hata kama juzi niliona wakienda ati kupigapiga factory yake ile ya gas na shamba ya Uhuru ati ili watuwekelee hiyo, na niliwaambia sisi sio watu wa kutishwa. Walituwekelea, hata huyu naibu wa rais walimwekelea mambo, akashikwa akapelekwa kotini, si ameachiliwa. Kwa hivyo msichoke mkivamia manyumba zenyu na mjiulize wa Kenya, kama Raila Odinga mke wake ako kwa ofisi siku ya Jumatatu, wafanyi kazi zaidi ya 100 wako kazini pale Spectre East Africa, na anakuambia wewe usifungue duka ati ni holiday. Kama kwa shule ya Peponi School ya Uhuru Kenyatta watoto wanasoma, na unaambia watoto wa maskini Kibra wasiende shule na wengine Kisumu wasiende shule. Na by the way, ni sehemu kidogo kidogo tu, na naibu wa rais, tafadhali zimeni hii maneno, sababu Mlima Kenya yote hakuna maandamano. Ndio walijaribu ati wakivamia shamba ya Kenyatta ati watu wa Mount Kenya wataamuka waingie kwa maandamano, wajoin kwa maandamano. Watu wa Mount Kenya walichanuka. Watu wa Western, mumeona governor wetu hapa Kakamega hayuko kwa maandamano. Kakamega iko maandamano? Watoto wanasoma hawasomi? Si munaendelea na biashara? Uende Mount Kenya ni vivyo hivyo, hakuna maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Northeastern Kenya hivyo hivyo, no maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Coast hivyo hivyo. Maandamano sasa imebaki hapa Kisumu peke yake. And he is bringing goons ili kwenda kupora mali ya watu.
That we want to tell you, Mr. Raila Odinga, you will stop. If you do not stop, government must use all legitimate force to stop you from destroying our country, destroying the peace and tranquility in our country, and destroying other people's properties. Kwa hayo mengi, nikirudi Nairobi nikiona huyo mzee nichune masikio. Nichune nisichune? Nichune. Asikie vizuri. Na tumwambie tunamtakia maisha marefu. Hakuna mtu ana haja na maisha yake. Sasa ukifikisha miaka 80, kwani unafikiria utaishi miaka ngapi dunia hii? Lakini hayo sisi tumekuachia Mwenyezi Mungu. Serikali ya William Ruto sio serikali ya handshake. Serikali yako wewe Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, mliua Wakenya 200 karibu na 30, mkatupa mili yao hapa River Yala, mkatupa wengine Aberdare, wengine Tsavo. We want to tell you this is a government that respects God and values the sanctity of life. We have no business with your life. Wewe beba shida zako, peleka kwako, lakini usiletee Wakenya wengine. And nobody is interested na wewe, lakini wewe pia heshimu maisha ya watoto wa wenyewe. Yule kijana alikufa Kisumu juzi, yule wa university alikufa ile wiki ingine. Ni watoto, ni binadamu kama yule mtoto wako umepeleka Yala, ama yule wa Kalonzo Musyoka. By the way, hata kwa Kalonzo Musyoka Machakos, Kitui hakuna maandamano, na Kalonzo ndiye huyo amefuata huyo mtu. Kwa Martha Karua mahali alipata kura 3 huko Kirinyaga. Ama mnafikiria Martha Karua aliletea Raila kura? Alipata kura ngapi? Yake na ingine ya walevi wengine wawili walikuwa hapo Kirinyaga. Si mnajua mlevi alikuwa anauza pombe hapo Kagio? Sitaki kumtaja jina sababu ametulia, aendelee kutulia, si ndio? Watu wa Mulembe mmesema sio maandamano ni maendeleo. Asante, muendelee hivyo, tukae kwa amani na msitishwe na mtu akitendawili, fujo, kurusha mawe. Si William Ruto alituambia huyu mtu ni yule yule tu wa kung'oa reli. Si sasa anang'oa reli huko Nairobi? Si ndio hiyo Murkomen amesema wanang'oa guardrails? Si anarusha mawe? Na akirushiwa tear gas canister moja anasema anataka kuniua. Kuna mtu anataka kuua. Si tumuombe Mungu jameni, afunguke macho. Asanteni, Mungu awabariki.
Basi Mheshimiwa Waluke anaondoka, amepeana shilingi 100,000 kwa makanisa. Kwa hivyo anachukua nafasi hii kumkaribisha Senator Uasin Gishu. Huyu jamaa, wewe ndio umevunja rekodi. Mtu ambaye amekuwa governor akasimama useneta akapita, wewe watu wanakupenda. Kuna ile wa Busia alijaribu, Masa akaangusha ya mara moja. Karibu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Spika wa Bunge, viongozi wenzangu na makanisa ya hapa, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii, watu wa Malava ni washukuru kwa kuchagua Injendi Malulu huyu kama mbunge wenu. Huyu alikuwa mwalimu wangu kule Catholic University. Ya pili, nishukuru Mheshimiwa Naibu ya Rais kwa kupata nafasi kututembelea hapa Malava, na sisi Uasin Gishu na majirani, na ile muungano ambayo mlituletea kama Wakenya, wewe na Mheshimiwa Rais mkiungana na Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, ndio unaona tunazidi kuendelea. Mimi nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru Faruk. Hii mambo ya makanisa ilianzia hapa Turbo, na siku hizi makanisa yote wanashirikiana kwa pamoja. Ilikuwa vigumu hapo nyuma kupata makanisa yakiwa pamoja. Ukipata watu wa SDA hawakuwa wanakubaliana na watu ya AIC, hawakuwa wanakubaliana na Catholic na makanisa mengine. Na mimi na Faruk tuko kwa zile kanisa katika sehemu hii tunaambiwaga ni kanisa ndogo. Hii ya Orthodox ya Faruk na yangu ya Reformed Church. Lakini Your Excellency, umeona hata kama yetu ni ndogo tunajua kupanga. Tumepanga ile makanisa ingine yote wamekuja pamoja.
Na tutaendelea namna hiyo ili tuweze kwenda mbele. Nikimalizia, Mheshimiwa Your Excellency Deputy President, whatever you speak is what Kenyans want to hear. Hii nchi iko na katiba, na ni katiba tuliambiwa kama sio sasa ni sasa hivi, na katiba hiyo hiyo ndio imeleta uchaguzi tumefanya mwezi wa 8 na imeweka serikali kikamilifu. Pia mimi nataka kuomba makanisa yetu, saa ile mnatuambia tuongee na Mheshimiwa Raila, kabla hajaongee na sisi mfunzeni Biblia, kwa sababu Biblia inasema hakuna mamlaka yeyote itatawala bila baraka ya Mungu kukubali. Kwa hivyo akubali utawala ambaye iko ya Mheshimiwa William Ruto kama rais na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama naibu ya rais na wale viongozi wengine. Ya pili, mimi nasikia hapa tumesema Raila anaongoza maandamano. Mahali imefika Raila anaongoza post election violence. Na wakati imevuka hiyo mpaka, serikali ichukue hatua ya kutosha kuzuia maafa ya Wakenya na uharibifu wa mali. Nimesikia akilalamika international community, sijui hawamsikizi, sijui huyu ambassador wa Amerika haelewi maneno ya uchaguzi. Mimi nataka kumwambia kwanza, ile server mnang'ang'ana ifunguliwe inatengenezewa Amerika. Ile internet mnang'ang'ania ilitoka Amerika. Na kama umesahau, wakili wako ndio alishuhudia server ikifunguliwa na ikaconfirm results ya uchaguzi kuwa rais wa tano ni William Ruto, naibu ni Rigathi Gachagua, na tumeunda serikali itapeleka Kenya mbele. Mimi nataka kuomba Inspector General of Police. Your Excellency, it is not your work. It is not the work of the president. The Inspector General must arrest all the goons, wale wana destroy property ya watu, na hata waanze na hii watu wameua MCA ya Kisa East hapa Kakamega. Ndakana tukiongea wala wamehusika nani nani wote washikwe. Hii nchi iko na sheria na hatutakubali watu wameishi miaka yao, wamekula rotuba ya nchi hii, wamefika miaka ya kustaafu na kukula ile wamepata, wanataka kuzuia sisi ambaye tunatafuta tupate nafasi ya kutafuta na nafasi ya kukula hiyo mali. Hiyo sisi hatutakubaliana nayo. Mimi nataka pia ya mwisho nikimalizia, niombe rafiki yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tangu tupate marais wamestaafu katika Kenya hii, wewe ndio umevunja rekodi kwenda nyumbani na kurudi kwa mlango ya nyuma kufanya mikutano ya hadhara. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, former president, with all respect, wewe uliletwa siasa na Mheshimiwa retired President Moi, na ninakumbuka alikuanzia kwa kanisa la AIC Milimani. Moi alipoondoka kwa kiti, hatukumsikia akifanya mikutano ya kuharibu serikali ya Kibaki. Kibaki alipoondoka, aliondoka kama mzee wa heshima, licha ya matatizo ile ilikuwa hapo nyuma. Alimaliza muhula wake, akaondoka kwa ofisi, akaretire. Wewe hujamaliza miezi 6 nyumbani, unataka kurudi. Na Your Excellency, tulikuwa tunasikia story nyingine kabla ya uchaguzi ati sijui Putin, sijui nini. If they think they have an opportunity to experiment with this country, we want to tell them it is not possible. And if they want to know it is not possible, post-election violence has been confined to Kisumu, Kibera, and Mathare. And we are asking the government to zero in in those places na wamalizane nayo. Ya mwisho, watu wa media. Tumesikia juzi watu wakilalamika ati kuna watu ya media walipigwa, sio walikuwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa gari ya Azimio. Ilikuwa gari ambayo inabeba watu ya kuvunja mali ya watu. Kama wewe ni mtu ya media, ulikuwa unafanya nini ndani ya gari ambayo imebeba majambazi ya kuharibu mali ya Wakenya? Pia media ya Kenya, we want to be fair and stop being biased. Usituonyeshe maandamano asubuhi, post election violence asubuhi mpaka jioni. Mbona wewe haujaonyesha wakulima wangu ambao wanapanda mahindi hapa Uasin Gishu hii yote na Kakamega hii, we are busy, tuko kwa mashamba. Alafu unazunguka huko Kibera na unatuambia ati bei ya unga. Your Excellency, sisi wakulima wa mahindi tumekasirika. Watu wakule ugali kwa ile bei inalingana. Kama watu watashinda Kibera wakizunguka na maandamano alafu wanasema bei ya unga iteremshwe, shauri yao. Wawache Kibera warudi kwa mashamba.
Tunahitaji watu ya kufanya kazi, sio watu ya kuzunguka Kenya hii na maandamano. Kwani nani ni punda ya nani ya kulisha nani? Sisi tumekataa watu waende kwa kazi. Na mimi nataka kuomba vijana wenzangu Kenya hii, kwanza nyinyi na sisi ambazo tumetoka kwa jamii ya chini, watu tumekuwa maskini. Wewe unaenda kufuata mtu unasikia ako na kampuni inaitwa Spectra East Africa. Wewe uko na baisikeli ngapi? Unaenda kufuata mtu amepeleka mtoto yake East Africa Community. Unaenda kufuata Kalonzo Musyoka, mtoto yake ako East Africa Community. Wewe huyo mtu amekupeleka wapi? Hata sisi tuanze kufikiria, tuache kutumika vibaya na watu wamekuwa matajiri, wamekula mali ya Kenya hii, biashara ya serikali na mahali wanaenda. Your Excellency, hii pesa ilitolewa hapa, tunataka kujua iko kwa boma ya nani. Kama hiyo pesa itatoka nje ya Kenya, tuende tutafute turudishe kwa serikali ikuje ifanye hii kazi. Hatuwezi hangaika na ile pesa imeibiwa ndio inatumika kupanga maandamano. These people must stop. Na hii biashara sasa lazima ikome. Huko kwetu, Your Excellency, Uasin Gishu hii maandamano tunasikianga na hata hii TV inaonyeshanga maandamano haishikangi sana huko kwetu. So mbolea ilifika vizuri, tunataka kushukuru wewe na rais. Tunaomba tu sasa sehemu ambazo hazijapata waziri wa kilimo harakishe, kwa sababu hiyo mpango ya mbolea mumelete ndio itapunguza bei ya chakula Kenya hii. Hawa walitoa pesa ya strategic food reserves. Hawa ndio walitoa subsidy ya mbolea, ndio saa hii tunahangaika. Ya mwisho, watu ya Western. Unajua nyinyi ni majirani na ninyi watu tulikuwa tunaheshimu. Wakati nimeona Eugene Wamalwa na sufuria kwa kichwa, nimepigiwa simu na wazee kule Cherangany, waliona ndoto ni kama Masinde Muliro alipinduka kidogo kwa kaburi yake. Alishangaa hii ni nini anaona kwa giza giza. Nyinyi wanaume wa Western mmeanza kubeba sufuria na mwiko. Eh? Huyo mtu tafuteni wazee na mkalishe chini, mpatie maneno kidogo ndio mambo yake ikuwe mzuri. Bure hii mambo ya huyo ndugu yetu imeharibika. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo, tutashirikiana na tutaendelea pamoja. Mimi pia nitatoa 100,000 kwa hii mambo ya makanisa tuweze kwenda mbele. Asanteni sana na karibuni sana. Asante sana Baba wa Roma, asante sana ma DVD. Ile historia imewekwa Kenya, ukitoka kwa Raila unakuwa kitu. Kila mtu ako kwa Raila, toka ndio ukuwe kitu in the future. Asanteni sana.
Basi kabla sijamuita Aaron, ningependa kumtambua mwenzangu speaker, chairman, speakers panel aliwasili kama amechelewa, na sasa protocol, hata wewe mwenyewe unasema kwa bunge protocol. Simama tu wave, Omboko Milemba, mbunge wa Emuhaya. Karibu kwa sasa namkaribisha Senator Aaron Cheruiyot, mkubwa wa masenators, karibu.
Deputy President wetu Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Your Excellency Musalia Mudavadi, Speaker wetu Papa wa Roma Right Honorable Moses Masika Wetangula, viongozi ambao wako hapa na wananchi kwa jumla, naomba niwasalimu wote mrembe. Mrembe vosi, Bwana asifiwe. Asante. Nataka nitoe shukrani. Nimekuja hapa kupitia mwaliko wa huyu rafiki yetu Faruk, wakiwa wamejumuika na rafiki yangu Mheshimiwa Malulu, ambayo ameniambia siku ya leo, wewe kuja utembee huku kwetu, tuko na hafla ya maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nikiwa kiongozi na pia mwana Kenya Kwanza, mimi natambua kile maombi ilitufanyia. Kwa hivyo pahali popote ambapo pana maombi, mimi siwezi kukosa. Mimi nimekuja kwa sababu ninajua siasa ile ambaye tulifanya mwaka uliopita, kama haingekuwa maombi, basi tungebebwa na maji. Wale ambao wanamjua Mungu wao, mkikumbuka ile msukasuko ambayo ilikuwa Kenya safari hiyo, na vitisho na maneno mingi, unaambiwa utashikwa, utafanyiwa nini na pesa na mambo yote, iligharimu mkono wa Mwenyezi Mungu sisi kuweza kufika hapa. Hata wanasiasa wengi walipoteza njia, isipokuwa tu wale ambao wanamjua Mungu wao.
Hao ndio waliamini na wakajua Mwenyezi Mungu atawaongoza. Ndio maana nilisikia hata mheshimiwa rafiki yangu Malulu akisema hata yeye kidogo karibu ateleze. Bahati mzuri tu yeye huwa anatembea na hii rosari yake. Na siku nyingine aliniambia siku ile alienda akasalimiana na huyo mzee, msalaba kwa kifua ilitetemeka usiku yote. Akajua hapa nimepotea, nimeenda kwa mchawi. Akapenduka na akarudi kwa Kenya Kwanza. Si ndio maana tuko hapa siku ya leo. Kama bahati mbaya angefuata, unajua hiyo siasa haikukuwa rahisi. Watu wengi sana walichanganikiwa, mabishop na nini, ile mambo ambayo mingi ilikuwa hapa na vitisho. Lakini Mungu akasimama na sisi, na ndio maana tuko hapa. Tumeanza sasa kazi ya kuweka muundo msingi mzuri wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba mwananchi yule ambaye ako chini, ambaye tuliwaita wakati ule wa campaign na hata sasa hustlers wa kawaida, wanajumuika katika mpango yote ya serikali. Ile mambo ambaye sisi tunafanya ni kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida anasaidika kwa mipango ya serikali, wala sio wachache tu waliokule juu kama ilivyokuwa katika serikali iliyopita. Na ndio maana unasikia, mimi niliwasikia viongozi wakizungumza na nakubaliana nao. Zamani serikali ile ambayo tuliondoa, ile ya handshake, ilikuwa inaongozwa na Uhuru na Raila, walikuwa wakizungumzia tuseme mambo ya chakula, badala ya kuwapatia wakulima subsidy ili kuhakikisha mkulima anaweza kuproduce na bei nafuu, patiwe mbolea ya bei nafuu kama hii ambayo serikali ya Kenya Kwanza inapatiana. Hao wanakuuzia mbolea 7,000, unauza mahindi, alafu sasa badala ya wewe kulipwa pesa, wale matajiri ambao wanasiaga hiyo unga ndio wanalipwa hiyo pesa, mwananchi wa kawaida anabaki hohehahe. Serikali hii imekuja imebadilisha mfumo huu na imesema badala ya kununua 7,000 uje upewe mbolea na shilingi 3,500, na tunawapatia pongezi kwa hiyo. Ile tu ambaye tungesema Mheshimiwa Deputy President, ambaye viongozi wengine wamezungumzia hapo awali, wamesema tuongeze hiyo fertilizer iwe nyingi zaidi. Wakati ilikuja ilikuwa chache, na unajua shida ilikuwa imekuwa mingi upande hii ya Kenya ambayo wengi ni wakulima. Kwa hivyo watu waling'ang'ania ile mbolea na muda kidogo ikaisha. Ya pili ni kuhakikisha watu wasiendee mbali sana, iletwe karibu kwa mawodi na wakulima. Hata ukiweza kutumia hizi agrovet ambazo ziko kwa centers, wanakulima waweze kuchukua kwa bei nafuu, sio itakuwa vizuri? Sasa hiyo peke yake ndio tunaomba, lakini tunawashukuru kwa kazi ile ambaye nyinyi mnapanga na mipango ile mnahakikisha kwamba mkulima wa kawaida kama mimi ni mwakilishi wa wakulima. Wengi wa hawa wananchi mimi nikiwaangalia ni watu ambao pia wako kwa kilimo. Hakikisha kwamba bei ya mambo yote vile mnapanga hivyo, isiwe tu mbolea peke yake, hata mbegu na dawa zile za kunyunyuzia mimea yote ishuke chini ili wakulima waweze kutoa chakula kwa bei nafuu. Hiyo ndio njia ya kuendesha Kenya, sio hiyo ingine ambaye mtu anaamka asubuhi anabeba sufuria kwa kichwa, anapiga kelele mchana yote na kusema, ukimuuliza unafanya nini, anasema ati anatafuta bei ya chakula kwenda chini. Hiyo mimi nafikiri ni upungufu wa akili, na ndio maana Wakenya wengi wamekataa hiyo tabia, na sisi tunawashukuru. Mimi nashukuru mpaka viongozi wenu wa hapa Kakamega. Ukiangalia viongozi wenu wote, ingawaje wengine walikuwa wamechaguliwa upande ya Azimio, wamekataa hiyo mambo ya maandamano. In fact, mimi sijaona mjumbe yoyote wa Kakamega ambaye yako kwa hiyo maneno ya maandamano. Fikiri saa nyingine tu naonanga mmoja ule kijana naitwa nani? Selasia. Lakini rafiki yangu nilimuuliza akaniambia hapana, mimi siko kwa maandamano. Kuna vitu Wajackoyah anatembeanga nayo saa nyingine anamuonjesha tu kidogo, yeye ikiisha anarudi. Kwa hivyo hakuna mtu ya Kakamega ati utapata kwa maandamano. Na unaona hata governor, mimi nampatia Governor Fernandes Barasa pongezi sana. Governor Fernandes yeye amesoma, ameona ile masaibu imepata Oparanya ambaye alikuwa gavana wenu hapa. Oparanya alifungulia mlango huyo mzee, huyo mzee amemdanganya, mwisho amemweka kwa mtaro. Na ndio unaona Oparanya hata uchaguzi imeisha, yeye bado hawachane na ule mzee. Na nikimuuliza vizuri atawaambia ukweli, ni ile vitu yake yenye huyo mzee alichukua akimwambia ati atakuwa minister. Hasa ukiuliza Oparanya ni nini bado unafuata, anasema sasa nitatokaje kwa huyu mzee? Na unajua alichukua vitu yangu akaniambia mimi nitakuwa minister of finance. Ndio baada wako kwa maandamano.
Hati anangojea kukuwa Minister of Finance. Si afadhali kanisa, mimi nasema muombee gavana wenu wa zamani ajue uchaguzi iliisha, mambo ya finance minister ilienda, na pia ile vitu yenye huyo mzee alichukua hakuna njia ya kupata tena. Ndio maana Fernandes amejifundisha mapema akasema mimi hiyo njia ya maandamano hawezi kukubali. In fact, viongozi wengi ukiwaangalia hata wale wa ODM, si wiki iliyopita mliona Governor Anyang' Nyong'o asubuhi anaandika barua anasema hakuna maandamano. Saa 8 anapigiwa simu anaambiwa nani amekupatia ruhusa ya kucancel hiyo maneno ya maandamano. Yaani wamekuwa kama ile kwa Biblia inasemekana the spirit is willing but the body is weak. Yaani kwa roho yake yeye anajua ukweli, lakini sasa atafanyaje? Na unajua hawa viongozi wa ODM mara nyingi hata hawapitishi kwa mchujo. Unaambiwa tunakupatia tikiti, ndio kesho yake kile ile sisi tunasema we unafanya. Bwana, hata inastua watu wengi. Mimi nikimwona ati Raila, how can Raila talk about democracy? Mtu anaongoza chama ambaye sheria ya chama ni baba is right, hakuna kitu ingine. Hauruhusiwi kutumia akili yako, hakuna chochote ambaye utawahi kupinga yenye huyo mzee amesema. Hata wakati mnaona huyu ametupoteza, bado unaambiwa ati wewe tu sema huyo mzee ako sawa. That's why in ODM party, kama nyinyi mnakumbuka vizuri, sababu wengine wenu pengine zamani mlikuwa huko, hakuna nomination inafanyikanga, mwananchi apewi ruhusa ya kuchagua mwananchi. All those leaders, ukiangalia kaunti yoyote, Homa Bay, wapi, viongozi wale walipewa certificate ilikuwa ni bure, sababu unaenda unafanyishwa test usiku, mzee anakuuliza, bahati mbaya nikishindwa hii uchaguzi na niseme nimeshinda, utanipinga? Ukisema itategemea, unanyimwa certificate. So hiyo shida ambayo iko kule, sisi tuwaombee ili Kenya yetu iweze kusimama imara. Na nimuombe tu naibu wa rais, unajua wewe pamoja na rais wetu mliinua Biblia pale Kasarani na mkasema mtailinda katiba na mtahakikisha nchi iko imara. Wananchi wanaanza kusumbuka kwa sababu pahali hii maandamano imefika, hii si maandamano tena, hii ni wizi na uporaji ya mali ya watu. Kama unatizama kwenye runinga ile mambo inaendelea, mtu akitaka kuendelea na biashara yake anapigwa, anaumizwa, ananyang'anywa mali yake, na tunasema kuna serikali kwa nchi. Swali ile ambayo wananchi wanajiuliza, tupatieni basi list hii ya wale ambao wako above the law na wale ambao wako chini ya sheria, sababu inaonekana Kenya kuna sheria mara mbili. Huyu mzee na wale viongozi wanazunguka na yeye, wanapiga watu, wanavamia biashara za wenyewe, wakiita ati hiyo ni maandamano, na wanawachiliwa watembee huru. Sifikiri kama hiyo ni haki. Kama sheria inafanya kazi, ifanye kazi kwa kila Mkenya. Kama hakuna sheria Kenya, basi tutangaziwe, tuambiwe wewe jipange, hakuna sheria tena Kenya hii. Lakini ile ambayo inafanyika kule Nairobi na hapa Kisumu, hiyo sio sheria tafadhali. Kwa hivyo mimi nakuambia nikiwa kijana ambaye mimi napotoshwa na huyo mzee wakikimbizana na yeye, na yet vile viongozi wengine wamesema, wewe ukiwa kijana tafadhali jihadhari na huyo mzee. Kazi yake ni kutumia watoto wa watu, na mwisho wakati anapata hawezi kukukumbuka. Hakuna siku wewe utaona hata katika ile serikali ya handshake ambayo alikuwa akipata kitu yoyote inaenda kwa mtoto wake, mjomba wake, dada yake. Hakuna mtu Kakamega hii hata saa hii tukifunga macho tunaweza sema sababu ati mlikuwa supporters wake wengine aliwahi pata kitu kwa serikali ya handshake because of supporting him. Example ni ile imesemekana kwamba, nafikiri ni Mandago amesema kwamba wewe ukiwa mwanasiasa ukitaka maisha yako inawiri, wachana na Raila, utafaulu the following day. Ukikwama na yeye utabaki kama Oparanya, kutoka kwa kuwa governor sasa ni manamba kwa maandamano. So mjikaze ili msifike mahali kama hapo. Sitaki kusema zaidi kuzidi hapo, sababu mimi najua masaa imeenda. Mimi pia kama viongozi wengine ninaungana kusupport hii shughuli ya Mheshimiwa Farouk Kibet, natoa mchango wangu wa shilingi 200,000. Asanteni sana.
Basi nikimalizia, hata na mimi niko na shilingi 100,000 kwa ajili ya makanisa. Mwisho sasa nimefikia wale wakubwa governors kwenda huko juu.
Na kabla sijamuita Mheshimiwa Miriam Emase ambaye aliangusha governor wa Busia, naye amepeana shilingi 50,000. Sasa nyinyi watu wa Malava, nataka muangalie kabisa hii ya mwisho mwisho, ni nani anasimama, nani anasimama, nani mwingine anasimama, ndio muelewe ile position nyinyi watu wa Malava, watu wa Western, abantu Abaluhya, ile position mmepata kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Malambirira kweli. Muko ndani, kwa hivyo mtu asiwachezee nyinyi. Kwa hivyo Professor Shivairo, asante kuwa na sisi. Professor Nandi, asante. Vice Chancellor Kaimosi, asante kuwa na sisi. Na kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu tukisikiza, ningependa na sisi tuongee. Tuongee, wewe ukiongelee, mimi nikiongelee, na tuongee na Mungu kabla gavana wa Bungoma hajafika hapa kuchukulia program hapo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache. Governor Bungoma Ken Lusaka, karibu.
Basi asante sana Mheshimiwa Injendi, our guest of honor today, Deputy President wetu Geoffrey Rigathi Gachagua, our Prime Cabinet Secretary, Speaker of the National Assembly, viongozi wa bunge zetu mbili, Wakristo wenzangu, rafiki yetu Faruku ambaye ametuunganisha hapa. Mimi pia nataka nichukue nafasi hii kushukuru Mungu sana. Na niseme mimi sijapotea, I'm not lost. Siko hapa kiajali, nimekuja hapa kwa kupenda na kwa kujua nini nimekuja kufanya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha nikukaribishe Western Kenya na niulize watu wa Bungoma ambao tumekuja nao, msimame tu muonekane. Tuko na Nancy Kibaba ambaye ni latest CAS wetu, na tunashukuru serikali ya Mheshimiwa alikuwa hapa waishi Mheshimiwa, okay, ako pale, sorry, very good. Hiyo ndio CS wetu kwa jenda. Nashukuru Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais for that chance. Tuko na mabishops kutoka Bungoma, msimame. Tuko na MCS kutoka Bungoma, msimame. Nashukuru sana. Sisi tumekuja hapa kuomba na niseme mlembe mwezi, mlembe swa, mlembe mia. Kwa wageni mlembe ni peace. Sisi ni watu wa amani, that's how we greet hapa kwamba mlembe we mean peace. Na ndio unaona mambo ya demonstration. Sisi demonstration, wakati nimekuja nimeona demonstration kubwa kabisa, watu wako kwa mashamba wanapanda mahindi. That is the greatest demonstration ambayo tuko nayo upande huu. Haya mengine kama Bungoma, hiyo tunaona kwa TV na kwa Viusasa, because we know what it means. Democracy, ukipiga kura kuna mshindi na mwenye kushindwa, and you can't be complaining every time. Ukienda shule ati waliiba pencil yako, next day wameiba pencil, next day wameiba. Kwani wewe ni mtoto aina gani? Kila siku unaibiwa? There must be a problem. But democracy, ukishindwa mbele. We were moving very well, lakini sasa tunataka kurudishwa nyuma, na tuko kwa kanisa. Biblia inasema Romans 13:1 and 2, all authority comes from God. And if you oppose that authority, you bring a curse unto yourself. So come to the authority ambayo imewekwa na Mungu. Serikali imewekwa na Mungu. Wale tumetembea tunajua. And I have a reason to come here kwa sababu ilikuwa ngumu. Even making decisions, unajua mimi ni mfupi lakini naona mbali. I am the only governor wa Kenya Kwanza in what used to be called North Kavirondo, Western na Nyanza. Na niliona kwamba hapa ndio tunaingia. By the way, I've never been in opposition. Nimekuwa kwa serikali napimanga, napima, alafu naingia the right place at the right time. Lakini wenzangu wengine ni kama tulikuwa tunacheza draft, tunacheza draft wakati unataka kushinda unasongesha mguu upige iharibike yote. Ati ndio wote mumisi. Na nilisema kwa sababu Mheshimiwa Faruku, nakumbuka wakati tulikuwa na mkutano kama huu, Nikasema unajua inzi ni lazima akufe, lakini nategemea utakufia wapi. Ile inzi refu inakufia kwa maziwa, ile inzi njinga inakufia kwa choo. Mimi nilisema siwezi kufia kwa choo na kufia kwa maziwa, na ndio sababu niko hapa, na huko ndio tutapeleka watu wetu. This is where the government is, na lazima tukue hapo, tujipange pia, vile wenzangu wa Western wamesema kwamba it will be important for all of us tukue pamoja kama eneo hili, so that our bargaining power is stronger when we want anything from the government. Kwa hivyo lazima sisi tuungane, tukae pamoja, tuache kuchimbana, tuache vitu kidogo kidogo ambayo haitusaidii sisi kwenda mbele. Na hata hii maandamano nilisema 2 weeks ago, unajua when you are doing something you must have an end game. Unataka kufanya nini? Na nikawaambia unajua, and I'm sure they were very clever, Wakristo wenzangu walikuwa wamesema watamarch mpaka kwenda State House. Na nikasema State House sio jikoni ya Nafula ama na Malwa, hatutaenda tu na uingie. Mwenzangu unaweza kukimbia, niliwaambia wafanye practice, wanunue rubber shoes na kufanya practice ya kukimbia, kwa sababu kukimbia watakimbia. A government that has been sworn in, a president, I have served for over 30 years in this republic. Na mliona wakati Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Rigathi walikuwa sworn in, yule aide alikuwa wa nyuma ya Uhuru moved immediately akasimama nyuma ya Mheshimiwa Ruto. That was the end game. Kama una ndoto zingine za mchana, hatutaingia State House kupitia njia ingine, my friend, you need prayers. Na tuko na mabishops hapa, muombe sana. Call a special day to pray for this fellow, kwamba Mungu amuonekanie, awache mambo haya, awache watoto wetu, awache nchi yetu, twende mbele. There's a government in place and we are going to do that. We as governors tunaendelea. Na hata magovernors, mmeona magavana wangapi wakidemonstrate? Watu wanaendelea. Tulisema as governors we are running governments. Badala ya kwenda kufanya vitu yenye haisaidii watu wetu, kutafutia wao mbolea, kutengeneza health facilities, let us focus on what is important for our people. Because at the end of the day, you will not be held accountable for how many demonstrations you held, but you'll be accountable for how you have changed the lives of your people. Mimi sitaki kusema mambo mengi. Naibu wa Rais, karibu sana. I know in your other life you served in this area. Alikuwa hapa, alikuwa huko kama DO wetu kule upande wa Navakholo. So he knows this area. Na tukiomba vitu fulani fulani pia unatupa kingine kidogo kubwa kubwa inakuja upande huu. So far we are happy with what you have done. Lakini tunajua there's even more that you can do for us. Thank you for our leaders, Mheshimiwa Speaker wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Musalia Mudavadi and all those who campaigned here na tukuja tukaomba kura na mkatupatia. It's now our responsibility and duty to make sure that we also perform. With those many remarks, it's now my great pleasure kwamba mnijoin kama Wakristo nimkaribishe Speaker wa National Assembly, the Right Honorable Moses Masika Wetangula akuje. Nasema akiniita ntaitika, akiniita ntaitika, akiniita ntaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kwa mapenzi ya Mungu, we come from the same county. The speaker, the Right Honorable Speaker, was also my teacher hapo mbeleni. Kwa hivyo ni mtu ambaye namheshimu sana. We campaigned together na tukashinda, tukaleta ushindi. Karibu sana and may God bless you.
Thank you. Asante sana my governor. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Gavana wangu wa Bungoma, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi watukufu, na hasa rafiki yangu Moses Malulu Injendi na Farouk Kibet ambao mmefanya tukuje hapa leo. Yangu itakuwa machache. Kwanza ni kuwasalimia mlembe mno, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, mulimoyo. Tuko hapa kwa maombi, na ile maombi tumekuwa nayo ni ya kusaidia nchi yetu.
Nchi yetu imekuwa na changamoto na lazima kila wakati tumkimbilie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua kila kitu. Hata Biblia inasema kabla hujazaliwa Mungu alikuwa anajua wewe ni nani. Tuko hapa kuombea nchi yetu. Maombi imetusaidia sasa, mvua iko, wananchi wako mashambani, wanatekeleza jukumu kubwa ya kujenga nchi yetu. Na sisi kama viongozi tunakuja kuwahimiza tu wananchi kwamba hii safari ya kujenga nchi yetu ni ya sisi zote, na gurudumu la kujenga nchi litasukumwa na mwananchi na kiongozi with equal measure. Yale tunapanga kule Nairobi kutekeleza sheria na mambo ingine, lazima ile ya kusaidia mwananchi wa hapa chini. Tunataka amani, watoto wasome, mkulima apate haki yake na nchi iende mbele, kwa sababu we cannot live by moving backwards. We can only live by going forwards. Kwa hivyo mimi naungana na wale wamesema hapa kwamba ile kura tulikampaign hapa, na nyinyi wa Kabarasi mnajua vile tulisunguka hapa na huyu Malulu Injendi wenu rafiki yetu, tulipiga marali mingi hapa ili kumuombea kama mtu wetu wa Kenya Kwanza ashinde kura, na akashinda. Tunasema hongera sana, murio muno khukhupile kura omusoleli we kumusalaba ino ali omusoleli umanyile khukenda ne babasye, ali omusoleli umanyile khulya ne babasye, ali omusoleli oli nende sina nisye khuyeta bandu befwe. And Malulu, tutatembea na wewe, tutafanya kazi na wewe, tutahakikisha we make a difference to our people. Yale yote mnaona ya maendeleo itarudishwa nyuma kama tunafuata wale watu ambao wanataka kuharibu nchi. When you go to elections, there are only two outcomes, the winner and the losers. Na kama kila wakati mtu anashinda, yule ameshindwa anaanza fujo, we cannot have a country. Bandu befwewe noyo omukhana mala wasio yesi yenya omukhana oyo, mala ewe omukhana afukile omube yoche naye munju mwowo, mala kecha ne bajambasi buli nyanga nachukucha kamabale khunju, omenya bulayi kweli? Omukhana anafukila kacha nowasio ewe ramocho enje kakandi, lakini wene wanja khumwata kamabale khunju wasyakhilwe khusala bandu banyala khukhutila bakhukhola kamabi. Saizi Rais William Ruto alishika Biblia na Rigathi Gachagua wakasema, tunaapa ya kwamba tutailinda, tutahifadhi, tutaitetea katiba ya Kenya. Vile walivyosema ndivyo watafanya, because we are a country of the rule of law. And I want to advise our friend Raila Odinga. Mimi na Musalia kura ya 2017 tulikuwa na mzee Raila. 2013 mimi nilihangaika na yeye kwa court. Tukasukuma gurudumu, kura hazikutosha. Even as it was clear haikutosha, akasema imeibiwa. 2017 same thing. 2007 same thing. 1997 same thing. Kweli hata kama hii ni balaa inalenga tu wewe peke yako. Hii mambo lazima tuchunguze. And I want to advise our brother Raila, because Kenya hii ni ya sisi zote. Sisi ambao tuko kwa serikali tumekuwa upinzani na wewe. Relax my brother. Relax. Wewe ulienda kotini ukaambiwa hukushinda. Ukasema sikubali lakini nitaheshimu. What you are doing now is the complete opposite of what you promised.
Na sheria ya nchi itatekelezwa. You must be now writing the final chapter of your legacy. Kama unataka Wakenya wakukumbuke kwamba mwanasiasa ambaye hata siku moja hakubali matokeo ya kura ni laana kwa familia yako. Una watoto watasimama kura, wajukuu watasimama kura. Don't give them a profile. Na vile hii maandamano inaendelea, ndugu zangu, watu ya Mulembe tunawatolea kofia. Tunasema hongera, focus on developing our country. Mvua imekuja, enda kwa mashamba tulime, tupande chakula. And Prime Minister, we want to tell you the only way of reducing the cost of food is by improving production, not by going to the streets with stones and sticks. It won't. Lazima tuelewane kabisa. And don't make too many enemies at the same time. Umetusi Ruto, unatusi serikali, sasa naona unarukia mabalozi. Jana nimeona unasema balozi wa Amerika sijui amefanya nini. Leave ambassadors alone. They're friends of Kenya. That's why they're here. And if they don't agree with you, it's because they know the facts. Wale mabalozi wote tulikuwa nao Bomas of Kenya waliona what happened. They saw the outcome of the elections from Chebukati. That's why they are not interested in you, if you don't know. Now you should know. And I want to urge the retired President Uhuru. You are the only retired president we have in Kenya today. Mzee Kenyatta babako alilala. Mzee Moi alilala. Mzee Kibaki alilala. Sasa wewe Rais Uhuru mstaafu, you should be the number one elder statesman in Kenya who can call the country to order when things are going wrong. Why are you maintaining a conspiracy of silence? Why are you maintaining a conspiracy of silence? Why? Because you are conflicted. And because you are conflicted, you are compromising terribly your own legacy. When the history of Kenya is written, you will be in an ignominious paragraph at the end of the story. As a man who, when he was required to do something, did nothing. That's not good for you, my brother. Stand up and be counted. You will be the best ex-president of Kenya if today you go to the TV and say, Wakenya wenzangu, mimi nilimaliza kazi yangu, I left a peaceful country, I want a peaceful country. Raila, go back home. Sisi hatutafuatana na ile kelele inapigwa, tutatafuta mwenye kelele. And we know mwenye kelele. That is what we look for. And Kenyans don't want to have trouble. Hata juzi walipovamia shamba yako, I was one of the first to condemn it. Because we want to respect property of everybody in Kenya, even people we don't agree with. We want to make sure Kenya is peaceful. Na sisi watu ya Mulembe, Deputy President, si hiyo mambo hatuko. And Prime Minister Raila Odinga is profiling his community for no reason. Because ukiona Kisumu inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi. Inawaka Jumatatu, inawaka Alhamisi. Huku sisi tunapanda chakula. Mount Kenya wanafungua maduka. Nyeri maduka inafunguliwa. Mombasa imekataa. Kalonzo anakuambia twende Ukambani, maduka imefunguliwa. Look back, my brother, and see whether you are not being led down to a cul-de-sac. Na utafika huko ujione uko peke yako. Na hii si mzuri. Kwa hivyo tukisimama hapa leo kwa hii maombi, tunataka kuambia wale Wakenya ambao hawatosheki. Kura iliisha, matokeo yalitangazwa, Wakenya wamechukua nafasi yao. Sasa wewe ukiendelea kusema Ulishinda na kura milioni 2. Where is the evidence? Fungua server. President Ruto under the constitution has no capacity or ability to either keep the servers or open them. The servers were opened on the instructions of the Supreme Court. Na iko kwa judgment yenye mawakili wako walikuweko. That knocks down your second argument. Your third argument, the cost of food. The cost of food will come down on production increasing, not on rioting and demonstrating. The next one, tunataka tuongee. There is no problem talking, but Honorable Raila Odinga, you must recognize the legitimacy of President William Ruto's government before we sit down to talk. If you say we are illegitimate, then we have no business talking to you. And I want to beg of our church people, because I saw you talking to Mheshimiwa Raila Odinga. We have no problem with that. Just tell him to recognize that we went to elections, you cast your votes, the votes were counted, they were tallied, results were announced, and a winner was declared. Once he agrees to that, we will go to talk to him anywhere and everywhere on anything and everything except the legitimacy of our government. Hivyo tu ndivyo itakuwa. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa, nikimalizia, tunaomba Wakenya popote walipo, vandu va Mulembe, hata ndugu zetu hapa Kisumu, nyinyi msifikiri ndugu yetu Raila akikula na nyinyi mnashiba. Hapana, kila mtu lazima ajimudu. And a good leader everywhere in the world asks his people to live for him, not to die for him. We are hearing people saying, people will die for me. You are not a leader, you are a killer. People must live for you. And you must leave people better than you found them. Lakini ukisema mtakufa juu yangu, tutahesabu makaburi mpaka lini? Wacha nimalizie hapa kwa kuomba tena watu ya Mulembe. Hii maombi tumeanza Farouk, from here tuende Bungoma, tuende Trans Nzoia, tuende Busia, tuende Vihiga, ili jamii ya Mulembe, jamii ya Iteso, jamii ya Sabaot, sisi zote tunaishi upande hii, tujue ya kwamba we have no spare country. We have only one president at a time, and that president is William Samoei Ruto. Omanye semukhebula Raila nikakhupa liteki namwe mwebilla mukhebulila namubolela ndi sinu. It will be noisy, it will be messy, it will be unhelpful, and it will have casualties. Munakumbuka? Sasa casualty amekuwa ni nani? Murio munowela mulindeko.
That for Azimio, your credentials around democracy are going up in flames.
A time.
Na tunataka tusikize hotuba ya Deputy President kabla hiyo mvua imenyesha, ingawa tunafurahia imekuja. Lakini siwezi nikaenda mbali kabla sijatambua umaarufu wa Farouk. Farouk Kibet Kimombo nitasema hivi: he is streetwise and he is politically astute. Na huyu alitupanga sana wakati tulikuwa tukifanya campaign za Kenya Kwanza na in support of the president and the Kenya Kwanza campaign. Tunakushukuru. Mimi nataka nizungumze mambo ya kiuchumi. I always talk about the economy kwa hotuba zangu. Kenya is the heartbeat and it is the biggest economy in the East African region. We are the gateway, like Isaiah, are you doing? Kwani ukizuia magari kutoka Hispania ama kwenda kule, Watanzania ndio walipiga kura hapa ama ni Wakenya walipiga kura? Sasa wewe unasumbua wafanyabiashara wa Tanzania, unawasumbua wana nini chako? Ukisumbua wafanyabiashara wa Uganda, wewe unasumbua, did they vote here or did they vote in their country? Why are you undermining trade in the East African region through your selfish desires? Na isitoshe, kama biashara ya Busia inaenda chini kwa sababu wewe Azimio, you have no agenda. Jumapili iliyopita mabalozi walikuwa na kikao na yeye 2.5 hours. For 2.5 hours, yeye kwa huo mkutano akiwa na wenzake wakazungumza na wakasema server ifunguliwe. Huo mkutano wa mabalozi hakuzungumzia bei ya unga, hakuzungumzia mambo ya uchumi. That for Azimio, your credentials around democracy are going up in flames. Your credentials on democracy are going up in flames. What you are pursuing now is not democracy. What you are pursuing, ukipanda chuki, utavuna chuki. Ukipanda mahindi, utavuna mahindi. Ukipanda else, you will get anarchy. Ukipanda fujo, utavuna fujo. Kwa hivyo Wakenya tumechoka. Wakati tulikuwa Kasarani Baada ya uchaguzi, baada ya hawa jamaa kwenda kotini, Septemba tarehe 13, to Ruto, who handed over the sword of authority? Ni nani? Ni nani? Peana the sword of authority, the instruments of authority to William Samoei Ruto. Raila, you wanted them to give them to you. So you ask Uhuru why he did not give you the instruments of authority. Stop asking Ruto. This is the message. Yeah. Serious. Madeni mazito mazito. Na wengine mnajua mimi nilikuwa nazungumza. Sasa hayo madeni ndio tunapambana nayo. Kwa hivyo sisi tunasema there is no business kwa hii mambo ya maandamano. Slowly people are getting tired, tired, tired. And you cannot say that na delayed syndrome ya kusema the election was not fair. We cannot have this. You cannot have your Unakasirika na mabalozi because walikuambia Jumapili, walikuambia kwamba you have no case.